Bwana Yesu asifiwe sana, wapendwa wasikilizaji. Na achukua nafasi hii kuweza kuwasalimu katika jina la Bwana, lakini pia niweze kukukaribisha kwenye kipindi chetu cha usiku wa kubadilisha matokeo. Tunamshukuru sana sana Mungu leo ametupa neema ya kuendelea na kipindi, kwa sababu kama unavyofahamu Ijumaa iliyokuwa imepita hatukuweza kuwa na hichi kipindi kwa sababu tulikuwa kwenye mkesha wetu wa moto uteketezao. Mkesha ulikuwa na nguvu jamani, na uwepo mkubwa wa Mungu. Kama ulifanikiwa kuja kwenye mkesha, comment hapo chini useme ulionaje mkesha na nini Mungu aliweza kufanya kwenye maisha yako. Lakini baada ya mkesha tulikuwa na ibada zetu nzuri ambayo tuliweza kushiriki meza ya Bwana, na ibada ilikuwa ni moja. Waliofika na tumaini watakuwa walibarikiwa. Sasa kama wewe unanisikiliza mahali hapa, ukuweza kufika kwenye mkesha wala ukuweza kushiriki ibada yetu ya Jumapili iliyopita, ninakusihi sana, ninakuomba tafuta muda uweze kusikiliza, kwa sababu Mungu amefanya na anaendelea kufanya. Na popote ulipo, kama utaendelea kusikiliza, hata kama ukuweza kuhudhuria ibada, ufahamu ya kwamba mkono wa Mungu bado upo, bado unaponya, bado unafungua, maarifa bado yanakuja, unapata, unaweza kuelewa, na Mungu anasaidia. Jamani, moto uteketezao umekuwa na nguvu mpaka natamani, nilikuwa namwambia mama, basi jamani tuendelee na moto uteketezao, maana taarifa za misiba, wachawi wanakufa, walokuwa wanatutishia, yani mambo ni moto moto. Yani sijui tumuone Mungu namna ambavyo ataendelea na sisi kwenye mwezi huu mwingine wa 10. Na kama mama alisema, kama tulimuona Mungu kwenye moto, basi tutamuona Mungu kwenye huu mwezi wa 10, akituelezea kwa habari ya mwanga na kwa habari ya namna ambavyo mama anaendelea kutangaza. Lakini kwenye usiku wetu wa kubadilisha matokeo, napenda kukukaribisha sana. Lakini pia Jumapili ya tarehe 8 tuna ibada yetu. Na ibada ni kama unatufuatilia kwenye social media, ni ya wafanyakazi na wafanyabiashara. Lakini pia tutaanza ibada yetu ile ya saa 3 ya mtu mmoja mmoja. Jamani, wale ambao mlikuwa mmemiss one to one, mtumishi tumemiss one to one, mambo yalikuwa ni mengi. Lakini kwenye ibada yetu mama atapata nafasi nzuri ya kuweza kukuwekea mkono. Kwa hiyo wewe ambaye ulikuwa unatamani kuona mama anakugusa, kwa hiyo zile one to one zetu zitaendelea. Na kama hujafika, na kuna watu naona mnaomba sana appointment, kwa kweli siku ya Jumapili ni siku yako nzuri ya kuweza kufika na kupata appointment na mama, namna ambavyo atatuelekeza. Lakini baada ya session ya one to one tutaingia kwenye session yetu ya maalum ambayo itaanza saa 5, na kama unatufuatilia kwenye social media, natumaini utakuwa umeona tangazo na kichwa cha habari kinasema namna ya kushughulika na kila hati, madai na maneno ya mashtaka ya kichawi yaliyoandikwa na kuweka zuio kwenye maisha, kazi, biashara, ili usiendelee mbele. Sasa una hati gani kwenye maisha yako? Una mashtaka gani ya kipepo? Una vitu gani ambavyo vinakuzuia, ambazo hivyo vitu vimegeuka kama mashtaka? Kwenye session hii ya saa 5 itakayoanza, ninakushauri wewe ufike ili uone ni namna gani Mungu anaenda kuondoa zuio. Zuio tusifanikiwe. Mtu umewekewa zuio usifanikiwe kwenye biashara, umewekewa zuio usifanikiwe kwenye kazi, umewekewa zuio usifanikiwe kwenye uchumi. Mtu unajitahidi jamani, sio kwamba hujasoma, umesoma, umeomba kazi, we hakuna unapoitwa, au unaitwa kazi haupati. Sasa kuna changamoto gani? Kuna kitu gani ambacho kimebakia kama kimewekwa zuio? Jamani, ibada hii ya Jumapili, popote unaponisikia, ninakusihi usikose. Lakini baada ya ibada hii ya saa 5 mpaka saa 7, mtumishi wa Mungu ataendelea sasa na ibada yetu ya wafanyakazi na wafanyabiashara ambayo itaanza saa 7 mpaka saa 12. Wewe unaifanya kazi, wewe unaifanya biashara, wewe unaitafuta kazi, wewe unaitafuta biashara, wanafunzi wa chuo kikuu, wazazi ambao umeona kwenye ukoo wenu, kwenye familia kuna changamoto hivi vitu, ni vizuri unapokuwa kwenye uwepo wa Bwana unaomba mapema, unaziharibu kazi za giza mapema, unatengeneza njia hata kwa watoto, kwa wadogo zako. Kwa yeyote unayenisikia, ninakukaribisha sana kwenye ibada zetu hizi za Jumapili hapa hapa kwenye madhabahu yetu. Na muda huu mtumishi wa Mungu amekwisha kufika, Minister Mocky. Naomba nichukue nafasi hii niweze kumkaribisha. Najua ana vitu vingi vya kuzungumzia, hata mimi mwenyewe nina shauku, natamani sana kusikia mama anasema nini, lakini nitatamani kidogo mama apate nafasi aweze kuongelea mkesha kidogo, ulikuwa na vitu vingi. Lakini pia ibada ya Jumapili tuliweza kushiriki, alizungumzia vitu vizuri sana kwa habari ya meza ya Bwana, kwamba tunapoinywa damu ya Yesu, tunapoula mwili wake, wachawi wanafanya nini, vitu gani vinatokea. Basi mama, ninaomba nikukaribishe sana, karibu.
Amen. Naomba tumshukuru Mungu alafu tutaendelea na kipindi. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wakati mzuri ambao umetupa, na thank you for this beautiful night.
Amen. Amen.
Nasi tuko tayari kunywa na kula kutoka mezani pako.
Amen.
Asante kwa ajili ya Ijumaa hii ambayo utafungua watoto wako, utaokoa watoto wako.
Amen. Amen.
Utatuweka huru kutoka katika kila vifungo vya kiimani, vifungo vya kishetani, vifungo vya chochote ambacho kinatuletea changamoto.
Amen.
Basi Mungu, nasi tunakurudishia wewe sifa, heshima na utukufu kwa ajili ya mema mengi utakayoyafanya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Mm. Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa kweli, kipekee kabisa tuna sababu ya kumwambia Yesu asante kwa ajili ya mambo mengi sana aliyoyafanya, na especially we have to say thank you kwa kila mtu ambaye ametuombea.
Mm. Amen. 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 Amen.
Ilikuwa ni hectic mwezi wa 9, it was so hard and yet it was so beautiful.
No, no, no.
Kwa hiyo vitu vyote viwili vilikuwepo hapo hapo, lakini kipekee nataka niwashukuru watu wote ambao walituombea, watu wote waliotupa mkono wa shirika, watu wote waliotuma nauli za wenzao, watu wote ambao waliwaalika wenzao, watu wote waliowaambia watu kuhusu ibada.
Amen. Amen. Mm. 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 Amen.
Tulikuwa wengi mno, zaidi ya watu 2500 huko.
Mm. Mm.
Nafikiri waliokuwepo waliona. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, sorry, kwa namna ambavyo alitutendea sana mema.
Mm. Mm. Mm.
Unajua nilikuwa naongea na Mariam kama siku 3 zimepita baada ya mkesha.
Mm. Mm.
Kabla, no, I think it was on Monday, kitu kama hicho.
Mm.
Basi akaniuliza swali likatuchekesha sana wote.
Mm.
Akaniambia, unajua mama, mimi najiuliza kabla ya tujaanza session za moto teketezao, kwani tulikuwa tunafanya kitu gani?
Mm.
Nikamwambia kwani unasema yani sikumbuki kabla ya pale nini kilikuwepo kwenye miezi 6 ya nyuma, lakini anasahau kwamba after 6 months za kufanya kazi tulikuwa na usiku wa kupokea nini majibu yetu.
Nini kilikuwepo? Majibu yetu. Mm.
Sasa that is how anointing is supposed to be.
Amen.
Mafuta hayatakiwi kukufanya ukumbuke ulikotoka.
Amen.
Mafuta yanatakiwa kufanya ufurahie wakati uliopo, ukiuchuchumilia wakati nini ujao.
Ujao.
Kwa mfano, so many kids ukiacha wewe wanasema yani mama jamani tumeathirika na moto, tunaona kila kitu.
Amen. Yaani moto mama. Moto, yaani hata maombi yangu mwenyewe na moto.
Unachoma wachawi moto.
Yaani si jamani moto mama, kaa tuendelee na moto.
Yes, no, yani sio kwamba hautaendelea, lakini tumechange dimension.
Mm. Amen.
Ile ibada ile ambayo tulikuwa tunaombea maombi 6, umesahau watu walivyojibiwa?
Mm. Nakumbuka.
Umesahau Mungu alivyofanya?
Yaani,
Unaelewa? Lakini watu sasa hivi wameanza, mkesha wa mwezi wa sita ulikuwa mzuri, lakini huu sasa unajua Mungu ana nini mbele?
Mm. Amen. Amen.
Hicho ndo kinachomfanya aitwe nani?
Mungu, amen.
Mungu. Anafanya beyond and above our expectations.
Mm, amen.
Unajua hata tulipoanza sessions za moto uteketeza watu walifikiri ni utani. Ni kama sasa hivi watu kama hawana ramani.
Mm. Yani,
Yaani kwani hapa tunachomokea wapi?
yani.
Subiri uone wema wa Bwana.
Amen.
Nilikwambia ambavyo ilikuwa inanisumbua kwa sababu kuna vitu nilikuwa sijamaliza kusikia.
Mm.
Lakini now I have everything in order. Nina namna ambayo Mungu amesema anataka tufanye. Watashangaa watu.
Mm-hmm.
Unajua huku tuko kwenye muda wa kuzaa.
Mm.
Kwa yoyote anayesimama kinyume na uzazi anakufa.
Amen. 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 Amen.
You understand? Manake tutazaa hadi waumini, tutazaa afya, tutazaa watoto wa kawaida, tutazaa watoto wengine ambao ni wa kiroho.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo kwenye huu mwezi watu walikuwa wanafikiri kwamba moto kilikuwa ni kitu kikubwa sana.
Amen. Mm.
Sisemi kilikuwa ni kidogo, lakini tunakoenda mbele ni kukubwa nini?
Mm. Mm.
Kukubwa zaidi, ni kuzuri zaidi.
Amen.
Kwa hiyo kipekee kabisa nataka niwashukuru watu kwa kweli, mkesha ulinishangaza.
Amen. Mm. Mm.
Kuanzia mimi mwenyewe, ulikushangaza wewe, nafikiri na Mungu naye atakuwa alifanyaje, alishangaa.
Mm. Eh. Alishangaa.
Kwa sababu tunamshukuru Mungu.
Amen.
Amna kitu ambacho kilinitia sana moyo kama kugundua watoto walijiandaa kuja kumuona Mungu.
Amen. Amen.
Unajua nilikuwa napita, Mungu awabariki sana watoto waliokuwepo online, kwa sababu nilikuwa napita kwenye live chat.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna sasa sauti ilikuwa inasumbua, unajua kwa sababu wachawi walikuwa wanafanya yao.
Mm. Mm. Mm.
Watu wakawa wanasema hivi huyo nani shetani anakata sauti, anafikiri tutaondoka, tutafuatilia picha.
Eh.
Yaani picha hivi hivi na tunatoboa. Unajua hiyo ni nini? Ni imani.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa? Mwingine akawa anasema hem, tuombeni jamani, hii itakuwa ni vita, wale wachawi wale wasema mama wale wamewasili.
Mm. Amen.
Sasa mama atawashughulikia mapema, tuendelee na nini? Na mkesha.
Amen.
Unaelewa? Kwa hiyo kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye ile live chat.
Amen. Mm. Mm.
Na mimi nilimshangaa sana Mungu. Na wengine wakasema mjinga mkubwa alifikiri tena ndo akatupa nafasi tukapita na kwenye madhabahu.
Amen. Mm.
Alifikia alipokata sauti hatutaimba na tulipiga makofi. Sasa vile vitu vyote vinaonyesha people were ready.
Amen. Mm.
We are ready to see God.
Amen.
Na watu wamefunguliwa, wamebarikiwa.
Amen. Sana mno jamani.
Jamani, wamedondoka wachawi.
Amen. Amen.
Bado hata hatujapost hizo shuhuda.
Shuhuda. Mm.
Wamedondoka wachawi vibaya mno.
Yani vibaya mno kuliko ambavyo unaweza kudhani. Kuna mashimo watu walikuwa wameshachimbia wazazi wao, wameenda kuzikwa walioyachimba. Jamani, tuna picha za majeneza.
Mm.
Hey, alafu anazikwa haraka haraka, yani hiyo haina kulala, yani ukidondoka umeenda, ukidondoka umeenda.
Haraka.
Kwa hiyo Mungu alikuwa ni mwaminifu sana.
Mm. Mm.
Lakini pia napenda niwashukuru wote ambao walibeba familia zao.
Amen, amen.
Niliona wamama wakiwa wameweka mikeka kule nyuma, unaelewa eh?
Yaani hadi raha. Mm.
Merebu unasema Adilasi bado huna katoto, ngoja katoto kaje, utakafunga mgongoni huku unatangaza maombi.
Ana mimi mwenyewe yaani mimi nilivyoona mikeka mwenyewe nikaenda kuchukua mkeka wangu. Namshukuru Mungu.
Kuna mtu ndo anasema walikuwa wamekuja na mgonjwa, huyo mgonjwa alikuwa anasema hana nguvu, akasema aje.
Mm. Mm. Mm.
Shemeji yake akamwambia utaenda, tutakujazia chupa la mtori.
Mm.
Mimi napita kule nyuma naona machupa yamekaa kule pembeni.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo it was such an amazing night, ila uwepo wa Bwana.
Amen. Amen. Mm.
Hii mimi mwenyewe nimehudumiwa sana na Minister Mocky, nimehudumiwa mno.
Amen. Mm.
Mungu alinisaidia sana, kwa sababu there is a way you have to partake your grace.
Amen.
Kama we mwenyewe unadharau neema ulionayo, haiwezi kukusaidia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu mno, na mimi nilipata nafasi ya kukaa kwenye mkesha the next day, nikapata na mimi nafasi ya kutoa sadaka yangu, nikapata nafasi ya kusikiliza neno.
Amen. Amen.
Hivi wale watu kula nyama za wenzao ndo nini?
Amen. Jamani, nakwambia mimi natamani mtumishi alirudie.
Tutarudia hilo somo.
Yani tuone, mimi nilipenda kweli wala nyama za watu. Yaani kuna watu kaza yao ni tabia mbaya kuwadidimiza wenzao.
Yes, kuwadidimiza wenzao. Lakini pia Jumapili iliyofuatia ya meza ya Bwana tuliuona sana mkono wa Bwana. Nafikiri kwa watu wengi waliniambia lile somo lilikuwa ni jipya kwao, walikuwa hawaelewi maana ya meza nini ya Bwana.
Mm. Ya Bwana.
Sasa hapa nina kitu cha kueleza kuhusu mkesha wa Disemba.
Amen.
Huu ni mwezi wa 10. Si nilikwambia maybe hadi neno la mwaka ninalo.
Mambo yameanza.
Mungu alishatupa.
Najua mama.
Yaani na neno moja tu, unajua Mungu anapotoa maarifa yake, anaandaa watoto wake kwa ajili ya kitu kinachokuja.
Mm. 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 Mm.
Shetani amezoea sana kula watu kwenye mkesha.
Mm.
Yaani ule mwaka ukiwa unapinduka, tunaingia tarehe 1, huwa anatafuna sana watu.
Mm. Mm. Mm.
Anakula figo zao haraka haraka. Ndio maana walevi huwa wanauana ule usiku.
Mm.
Unasikia watu wamezama kwenye maji ni wia.
Ule mm.
Kwa sababu gani? Ule ndio muda wake wa kuvuna. Sasa kitu cha kwanza ambacho Roho Mtakatifu alisema tukifanye na kila mtu ajiandae nacho, mdogo wangu, inapofika saa 6 kamili usiku, kabla hata ya kumwambia Yesu tunakushukuru kwa ajili ya mwaka, tutashiriki meza ya Bwana.
Mm. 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 Wacha we. Hallelujah.
Unanielewa? Na kwa sababu tutakuwa wengi, meza ya Bwana utapewa ukae nayo kwenye pochi.
Amen. Amen.
Unanielewa? Utakaa nao kwenye nini? Yaani ukiingia pale mlangoni, karatasi lako, bahasha zako na meza yako ya Bwana.
Kwenye pochi. Meza. Amen.
Kama umekuja na ukoo wako mzima wote na meza zenu, mwakani hafi mtu kizembe.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani unakaa na saa 6 kamili.
Unaitoa kwenye pochi yako, mkate wako.
Huu ni mwaka 2024. Kabla sijakwambia neno la Bwana, toa mkate wako pa.
Mm. Mm. Mm.
Toa nini divai yako pa.
Mm.
Kunywa sasa hivi.
Mm.
Watasimamiwa watu wote, hadi watoto wadogo, hadi watoto wachanga watalambishwa.
Mm. Amen.
Wamama wenye mimba tu, kwa sababu watakula kwa ajili ya nini? Ya watoto wao. Kuna mtu amenitumia ushuhuda wa ajabu sana.
Mm. Mm.
Anasema mwanae alikuwa anajikojolea Melebi kuanzia darasa la 5 mpaka form 6, na alikuwa amebaki darasa la 5.
Mm. Mm. Mm.
Sasa hivi mtoto amemaliza form 6. Akasema alikuwa haelewi mpaka kwenye mkesha nilipotangaza shetani ana tabia ya kula miili ya watu. Nafikiri tutauposti huo ushuhuda by tomorrow au baada ya ibada.
Mm. Mm.
Akasema siwezi kula huu mkate nikaumaliza. Unaelewa?
Mm.
Akakata kiduchu akala yeye, akaondoka na ule mkate akarudi nao nyumbani Melebi.
Mm. Mm.
Akabariki maji, akachukua maji akayabariki, akamegulia watoto wake.
Eh.
Unaelewa? Kipisi kipisi. Unaona ule mkate wenyewe ulivyo mdogo.
Ulivyokuwa mdogo.
Unaelewa?
Mm.
Kipisi kipisi kipisi. Anavyokuambia toka Jumapili yule mtoto hajajikojolea hadi leo.
Mm. Amen.
Manake shetani alikula kibofu.
Mm.
Unaelewa? Na anasema walimwambia yeye ndo anayemloga mtoto.
Kiskazi.
Sasa anasema wameumbuka, mama wameumbuka vibaya mno.
Bala. Amen.
Wameumbuka. Na tangu mkesha alishaanza kuona dalili za mtoto kupona.
Amen.
Kwa hiyo baada ya meza ya Bwana kila kitu kikakani kikakaa sawa.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa sisi ni wazee wa silaha.
Amen. Mm.
Yaani kabla hata tujamwambia Yesu asante, mzigo unanywewa kwanza. Kwa hiyo wewe unayejiandaa na mkesha wa Disemba, jiandae na hilo.
Amen.
Manake kama watu walikuwepo mkesha wa mwezi wa 6, hatukujaa kama tulivyojaa juzi. Kwa hiyo uwe na uhakika Disemba tutakuwa wengi nini zaidi.
Mm. Mm.
Tena Disemba itakuwa ni siku ya Jumapili. Kwa hiyo tutakuwa na ibada hii moja.
Mm. Moja. Mm.
Natamani Mungu atupe neema mchana tushiriki tena asubuhi ile tufunge mwaka.
Tushiriki tena. Kwa kula meza ya Bwana.
Ndiyo.
Ila lile somo uliloelezea Jumapili, mimi nilikuwa sielewi meza ya Bwana kwa namna ile.
Yes.
Yaani nikasema namna hii sasa nitakuwa nashiriki kila amen.
Yes, kila mwezi jipe utaratibu, kila mwezi, kila mwezi magonjwa yatakukimbia, ubaya utakukimbia.
Amen. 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 Amen.
Kwa hilo ni tangazo langu la kwanza kwa ajili ya mkesha wa Disemba, watu wakae wakijua, kwa sababu dada, ninajua 2024 kitu Mungu atakachofanya.
Amen. Mm. Mm. Amen.
Hakuna mtu anayetaka kuumwa, yaani muda wako wa kuprosper ndio uanze kuumwa?
Mm. Mm.
Hapana.
Amen.
Hakuna mtu ambaye anataka aishiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu cha msingi sana ambacho watu lazima wafanyeje, wakijue mapema.
Amen. Mm. Mm.
Tunamshukuru Mungu kwa namna alivyoponya. Mungu amefanya matendo ya ajabu.
Amen.
Kuna mtu mwingine alikuwa na donda, donda limepona.
Amen.
Kuna wengine baba zao wakubwa walikuwa wachawi wamekufa, wengine shangazi zao walikuwa wachawi wamekufa.
Amen. Amen.
We have no mercy.
Mm.
Na kama walifikiri mwezi wa tisa ile tulivyowakomesha tumemalizana nao, hatujamalizana nao, ndio kwanza tumefanya nini?
Mm.
Tumeanza.
Amen. Amen.
Kwa sababu hakuna wodi mwanangu ambayo inakuaga bize kama wodi ya uzazi.
Mm.
Malaika huwa wanajaa mle ndani, kwa sababu pale ndio destiny za watu zinaanza. Kwa hiyo tuko kwenye miezi mitatu ya destiny kufanyaje?
Mm. Kuanza.
Kuanza.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa leo kuna kitu ambacho nataka niweze kusema na watu.
Mm. Mm.
Nilikueleza, this is like an introduction, lakini nitaongea zaidi kwenye ibada ya mchana ya madhabahu ya Ebeneza.
Amen.
Nilikuwa nimesema hili jambo kwenye siku ya kwanza ambayo nilisimama ile tarehe 1 ya mwezi wa 10 on Sunday, last Sunday, na nikasema kwamba kutakuwa na upako wa radi, kutakuwa na upako wa nuru, lakini pia malaika watafanya kazi.
Mm. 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 Mm.
Nikatangaza kutakuwa kuna 7 days of miracles and healing.
Mm.
Nikatangaza kutakuwa na mercy festivals ndani ya hii miezi mingapi?
Mm. Mitatu.
Mitatu.
Mm.
Wakati naendelea na maombi, Roho Mtakatifu akaanza kunielekeza namna kuchambua hivyo vitu.
Mm.
Na kwenye huu mwezi wa 10 tutaanza na upako wa radi unaoshikiliwa na malaika.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nataka niwapitishe watu kwenye maandiko mengi na niwaeleze malaika hao ni wa aina gani.
Amen. Mm. Amen.
Tukirudi kwenye ibada yetu ya mwezi wa 5, I cannot forget that service ambayo ilikuwa ni ya wasichana.
Mm. Mm. Mm.
Ibada ile ya wasichana tulikuwa tunafanya kazi na malaika hawa watatu.
Watatu. Mm.
Malaika wa uzazi, malaika wa ndoa na malaika wa ujenzi.
Mm. Mm. Mm.
Unanielewa?
Mm.
Kumbuka wale malaika watatu waligawanyika kwenye hivyo vitu vitatu.
Mm.
Sasa hivi tuko kwenye miezi mitatu ya mwisho ya kutokufarijiwa.
Mm.
Unanielewa?
Mm.
Tena nimeongea nimekumbuka. Wamama wanalalamika wa kupata nafasi nzuri ya kuomba.
Yaani mama, sio nafasi ya kuomba, ya kulia.
Jamani, silibidi tuwakaribishe na agape.
Yaani tunafikiri ututafutie, hapana mama, tutafutie ibada yetu iwe special kwa ajili ya wanawake kulia.
Hivi walivyolia waliomba.
Mama waliomba we vitu Mungu amefanya.
Hapo nataka waniseme tu.
Ha, yani kama hatukulia vizuri tumelia, ni mtu ndo unafika ile sasa ndo umesema amina agape mapande. Sasa tunataka tulie.
Unajua huku kwetu tuna mambo mengi sana jamani.
Mama bwana tulie bwana we tulie tu. Unajua kuna muda kuna muda unakuwa unalia unaficha machozi. Sasa pale ilikuwa ni mbele za Bwana. Kwa unalia lile jambo limechoka Bwana. Yaani kweli tumekataa kufarijika. Lakini kuna muda uko na machozi. Na wanawake wengine walikuwa mama hawajui kama wana machozi.
Basi tumuombe Roho Mtakatifu.
Mm. Amen. Yaani ile ibada yetu tuko wale ambao mnajua mko tayari kwa ajili ya kulia. Njoni tulie mbele za Bwana. Ndio maana neno la Mungu linasema kabisa, wako wapi wanawake waombolezao?
Sawa.
Watakaoomboleza na kulia kwa ajili ya familia zao. Sasa hiyo kulia mama usitunyime, ni silaha.
Sawa, kwenye miezi hii mitatu nitawaelekeza zaidi kwa sababu unajua machozi yana maana.
Sawa. Hata tukutane Jumatano tulie tu. Hata sio lazima tukutane Jumapili. Tukutane basi hata Alhamisi.
Ni sawa, hamna tatizo hata Jumamosi, ili tuwape nafasi na wafanyakazi wasikose kwenye ibada.
Tu basi sawa wafike. Sawa mama.
Lakini sisi kila kitu Roho Mtakatifu ndio huwa anatupa neema.
Mm.
Kwa hiyo wewe ambaye unasikia, tuendelee kumuomba Mungu.
Amen.
Ndani ya hii miezi mitatu Mungu atupe neema ya kuja kuomboleza, ya kutokukubali kufarijiwa.
Mm. Amen. Tena tunatoka na vikoi vyetu tu sasa hivi huko kutokea huko.
Sawa, sawa. Kutokea
Huko tunapotoka tunabeba kikoi tunashuka nacho hapa.
mbele una matatizo.
Yaani mama, kwa kweli mimi naomba nikae chini, sio nililie juu. Nataka nilie pale chini.
Kwa basi na mimi manake nikae chini. Sasa wote mkisema vile atakayeongoza ibada, basi ibada aongoze roho.
Kwa wote tunakaa.
Ukimaliza kulia unaenda zako wapi? Nyumbani.
Haya mama,
Lakini nataka watu waelewe. Sijui kama watu wanajua machozi ni silaha.
Mm.
Nafikiri ni kitu ambacho sijawahi kuwafundisha.
Hujawahi kutufundisha.
Ehe.
Mm.
Kwa hiyo nataka Mungu atupe neema tujue machozi ni nini, ni silaha, kwa sababu machozi huwa yanakusanywa kwenye chupa, yanapelekwa mbele ya kiti cha enzi.
Mm. Mm. Ndio maana hata ukisoma Biblia utasikia na fulani akamlilia Bwana, akalia akafanya na Bwana akatoa hivi, ehe.
Akamlilia Bwana, yes, akatoa machozi. Yes. Kwa hiyo naomba tuombe, to place demands mbele za nani?
Mm. Amen. Amen.
Za Bwana, ili Mungu atupe hiyo nini, neema.
Za Mungu. Amen. Amen.
Atakapotangaza tu, mimi nitakuwepo hapo kwa ajili ya kufacilitate hilo jambo. Hilo sio tatizo kabisa kwangu.
Amen.
Tuje tumlilie Bwana, Mungu atufariji.
Amen. Mm.
Baada ya pale tuombe, apokee sadaka zetu, apokee sala zetu, apokee machozi yetu, tuuone wema wake.
Mm. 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 Amen. Amen.
Amen. Basi kama umesikia, tuendelee kuomba, tuone Mungu anataka kufanya kitu gani.
Amen.
Sasa nikawa nasema nataka tuongee kuhusiana na upako wa radi pamoja na upako wa nuru, kwa sababu bado hatujauongelea kabisa.
Mm. Mm.
And of course leo nitakapoongea pia nitaongea kidogo, lakini this is more of a manifestation anointing, sio upako wa kucheza cheza nao.
Mm. Mm. Mm.
Unajua kuna malaika anayesimamia kitengo cha moto, ndo yule uliyemuona, ndo yule ambaye Isaya alisema, Bwana niwekee makaa ya moto mdomoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Malaika ndo aliyechukua yale makaa ya moto.
Ka. Mm. Mm.
Kumbuka makerubi wanatembea kwenye magurudumu ya nini? Ya moto.
Ya moto. Mm.
Sasa kitu kingine kilichoko kwenye enzi ya Mungu ni moto.
Mm.
Lakini ukiacha moto, kuna kitengo cha radi, my friend, na kuna kitengo cha nuru.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema, nami nikatazama kwenye enzi nikaona nuru, nikashindwa kuiangalia.
Amen. Mm.
Why do they bow down every now and then? Nuru kazi yake sio kufunua peke yake.
Mm.
Nuru ni kung'arisha maisha ya watu. Nuru ni kung'arisha nyota za watu.
Mm.
Nuru ni kufanya kile unachokifanya kipigwe msasa.
Amen.
Ngoja nikwambie kitu kimoja, sisi tulijiandaa kuwa na mkesha, lakini sio staili ile.
Amen. Mm.
Wewe unakumbuka the pressure I had.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nuru inapokuja ina magnify kile kitu mlichojiandaa nacho.
Mm.
Sisi tulisema labda kwa jinsi tulivyoomba Mungu atafanya kwa kiasi hichi. Kama mlikuwa mmejiandaa kupokea watu 2000, Mungu anaweza akaita watu 4000 kwa sababu anajua capacity mnayo, ila nitawaonesha huu ni mkono wangu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa malaika kitengo cha moto tumemalizana naye.
Mm.
Haina maana hatutaendelea kuita moto, lakini yeye tumemalizana naye.
Mm.
Manake kuna watu wao wanafikiri ule moto uteketezao yule alikuwa ni Mungu.
Mm.
Mungu wala hakuwepo pale. Ule ni mkono wa nani? Wa malaika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Malaika anayetumwa na nani? Na Mungu.
Mm.
Miezi hii mitatu ni miezi mitatu ya kucheza na malaika kupita kawaida. Ni miezi mitatu ya kuhudumiwa na malaika kupita kawaida.
Amen.
Ni miezi mitatu ya kukaa nao, kula nao, kuzaa nao, kukimbia nao, kuwapiga wachawi nao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano, ibada ya kwanza anayesimamia ni Mikaeli Jumapili.
Mm.
Let me just be honest with people.
Mm. Mm.
Anayesimamia nani? Ni Mikaeli.
Mikaeli. Mm.
Na kama mtu alisoma status yangu jana nimemsave, atakuwa aliona nimewaambia watu. Na unajua watu waga wanafikiri mimi natania.
Mm.
Siku hizi at least they know I don't joke. Kwa sababu siku hiyo niliwaambia wachawi fikeni mapema niwashughulikie nini?
Mapema.
Walifika mapema na nikawashughulikia, tukaendelea na ibada.
Mapema. Amen. Amen. Amen.
Sasa on Sunday ibada ya kwanza anayesimamia ni Mikaeli.
Amen.
Anayeshughulika na hizo hati ni Mikaeli.
Amen.
Anayeshughulika na hayo maneno ya mashtaka ni Mikaeli.
Amen.
Na utaelewa utakapokuja kwenye ibada.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wachawi wote waliokuandikia maneno, nitaelezea zaidi hicho kitu baadaye, watashangazwa sana.
Amen. Mm. Amen.
Lakini ibada ya mchana anayesimamia ni malaika anayesimamia uzazi, anayeleta taarifa za uzazi, aliyeenda kwa kina Manoa, aliyeenda kwa Mariam, you understand?
Mm. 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 Mm.
Malaika aliyekuwa anamfuata Yusufu kumwambia sasa ondoka. Malaika aliyekuwa anamfuata Yusufu anamwambia sasa mimba imeingia.
Mm.
Malaika aliyekuwa anamfuata Yusufu sasa anamwambia tokeni huko Misri mrudi huku.
Mm.
Huyo ndo tutasimama naye sana ndani ya miezi mitatu.
Mm.
Na nitamuelezea zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo atasimama kwenye ndoa, ndo atasimama kwenye ujenzi, atasimama kwenye afya.
Amen. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Of course kwenye afya atashirikiana na Ariel.
Mm.
Sasa unaona ambavyo tunaanza kuwa familia na majina.
Mm.
So you will know angels like nobody's business.
Amen.
You will know mystery of angels.
Amen.
You will know ministry and you will know mystery.
Amen. Amen.
Utaijua huduma na nini na siri. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Sasa kwenye ile session ambayo tuliifanya mwezi wa 5, nilielezea kidogo aina wale wa malaika, lakini I never went deep into it.
Mm.
Kwa kwenye ibada zetu ambazo tutakuwa tunashiriki hizi kuanzia mwezi wa 10 wa 11 tukiwa tunajiandaa na overnight ya kuvuka mwaka, tutaona sana kazi za malaika.
Mm. Mm. Amen.
Na wakati ninaendelea kumuuliza Roho Mtakatifu, unajua dada, malaika wako aina nyingi na wana function tofauti. Kuna malaika wasiocheka, kuna malaika wanaocheka, kuna malaika wakali, kuna malaika wapole, kuna malaika wanaitwa wenye visirani, kuna malaika wana maumbo ya wanyama.
Mm. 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 Mm.
Unaelewa? Kuna malaika wanakwato.
Mm.
Kwa hiyo wako aina nini mbalimbali.
Mm.
Lakini nikamuuliza Roho Mtakatifu namna ya sisi kukaa nao ndani ya hii miezi mitatu tunatakiwa tuwe na vitu gani?
Mm. Amen.
Sasa vitu ni vingi sana, lakini kwa nini ninaanza kuintroduce hichi kitu? Tuanze mapema kujiandaa na kuomba rehema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni tofauti na kama Mungu asingetoa nini?
Amen.
Maelekezo.
Maelekezo. Amen.
Sasa kuna vitu vikubwa viwili ambavyo pia on Sunday nitaviongelea sana, ambavyo hivyo vitu malaika watavitazama sana, vimebeba vitu vingi sana ndani yake.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha kwanza, unataka kuona malaika kwenye hii miezi mitatu anakuhudumia kwenye maximum level, lazima uwe mtoaji wa moyo wa kupenda.
Mm. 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 Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tumeanza hapo.
Mm.
Kwa hiyo wale wote ambao ni wabaili, wale wote ambao ni wachoyo, wale wote ambao hawapendi, wanatoa kwa sababu ya muujiza.
Mm. Mm.
Umesikia sentence yangu?
Mm.
Anaambiwa panda mbegu ili upone. Ule sio upendo.
Mm.
Wewe umetoa kwa sababu unataka kufanya nini? Kupona.
Pona.
Panda mbegu ili upewe gari. Ule sio upendo. You have to have love when you give.
Mm. Mm.
You have to have what?
Mm.
Love.
Mm.
Nataka watu wanisikilize. Ninaposema utoaji namaanisha nini?
Mm.
Simaanishi sadaka yako ya pesa.
Mm.
Namaanisha muda wako.
Mm.
Namaanisha utoaji wako wa ibada mbele za Mungu.
Mm.
Naenda kwa Mama Mocky kwa sababu nataka nipone ukimwi. Kuna watu wako kwenye hizo level.
Mm.
Nataka nipone ini. Kuna watu wako kwenye hizo level. Lakini wale wanafunzi wake, you have graduated from coming to service because you expect a miracle.
Mm.
A miracle will always be there.
Mm.
Hakuna siku ambayo tumekuja Mungu hajafanya muujiza.
Mm. Mm.
Hakuna siku ambayo tumekuja watu hawajapona.
Mm.
Lakini uwe mtoaji wa ibada kwa moyo wa kupenda.
Mm. Amen.
Uamke asubuhi mwambie Mungu, leo ninaenda kukufanyia nini? Ibada. Kwenye ibada kuna sadaka, kwenye ibada kuna kusifu, kwenye ibada kuna kuabudu.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hawa malaika watakuwemo ibadani.
Amen. Mm.
Kuna watu utawaona watu na utajua wale sio nini, sio watu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa when I talk about you must have moyo wa kutoa, wa kupenda.
Amen. Mm.
Sio tu kutoa kwenye altar, sio tu kutoa kwa Mama Mocky, hadi kwa wale watu ambao wanaweza waka expect wewe huwezi kuwapa, hadi kwa wale wahitaji ambao they cannot expect you can't give them.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka unisomee Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu mmoja, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mtaji wa Mungu, mchaji, sorry mama, sorry, sorry, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima.
Ehe. Yes. Kornelio. Mchaji melebi jamani, mtaji wa Mungu. Hapo hapo tunaelezewa huyu mtu kwanza alikuwa na pesa, afu alikuwa na cheo.
Mm, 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 mm.
You understand?
Amen.
Alikuwa ni nani?
Mm, mm, mm,
Akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Lakini cha pili alikuwa mtaua, manake he was a holy person.
mm, mm.
Cha tatu alikuwa mchaji wa Mungu, manake anamfanyia Mungu nini? Ibada.
Ibada. Mm. Yeye na nyumba yake yote.
Unaona ambavyo kuna vitu vilivyotangulia kabla ya sadaka.
Mm, mm, mm.
Bwana Yesu asifiwe. Halafu sio yeye peke yake, yeye na nyumba yake nini? Yote.
Yote. Mm.
Naye alikuwa akiwapa watu, sema watu, sio ministers.
Watu. Mm, mm, mm,
Bwana Yesu asifiwe. Sio wahitaji. He was giving to people, different kinds of people. Bwana Yesu asifiwe.
mm, mm, mm.
Sadaka nini nyingi na kumuomba Mungu daima.
Daima. Mm, mm, mm.
Alikuwa anafanya vitu hivi, anatoa na anaomba. Hiyo ni karakta ya pili ambayo tutaenda nayo ndani ya miezi mitatu.
Amen.
Kama watu walifikiri tunasali, ngoja uone kitakachotokea kwenye hii miezi.
Mm, mm, mm,
Yaani hii ni miezi ya lala salama.
mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu nini?
Mm. Daima.
Daima. Ehe.
Mm. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana.
Kama aliona kwa sababu gani? Alikuwa mchaji wa Mungu.
Mm-hmm.
Alikuwa anamfanyia Bwana nini? Ibada.
Ibada. Amen.
Ehe.
Malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio.
Alimwambiaje?
Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, huu mchana ambao baba watu alikuwa anaomba, he never prayed for angels to show up.
Mm-hmm. Mm.
Lakini when angels see you have love of God, they normally show up.
Mm. Amen.
Huwaiti, wanakuja wenyewe.
Mm. Mm. Amen.
Utashangazwa kwa sababu this time hawatakuja tu malaika. Wewe umezoea malaika na mabawa. You shall receive people.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema akaona katika maono wazi wazi.
Kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia anamwambiaje?
Mm.
Kornelio.
Mm.
Akamtazama sana akaogopa, akauliza kuna nini? Kwa nini anauliza?
Mm.
Kwa sababu akumbushi sadaka zake. Kwa nini anauliza?
Mm.
Kwa sababu asemi nakufanyia ibada, nakufanyia ibada, wewe unipi, nakufanyia ibada.
Mm. Mm.
Ukiona bado una kelele, hujatoa sadaka.
Mm. Mm.
Yaani wewe ukiona, sisemi kumkumbusha Mungu ni vibaya, lakini hebu give it out mpaka ifike sehemu ukisema unamkumbusha hujui unamkumbushia ipi.
Mm. Mm. Mm.
Ukimwambia Mungu nimetoa kwa wahitaji, unawakumbuka?
Mm.
Maanake ni wadogo.
Mm.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Lakini kama unatoa mpaka ukumbuki, you've lost count. Maanake ni nini?
Mm.
Ni vingi.
Mm.
Yaani wewe unatoa blouse, hujakaa sawa unatoa kiatu, hujakaa sawa unatoa kibaba cha unga, hujakaa, utakumbuka ulimpa nani nini?
Mm. Mm. Mm.
Ukiona unakumbuka gauni lako lile, wewe bado sadaka zako hazijaa ukumbusho mbele za Mungu.
Amen.
Ukiona bado unazikamia moyoni, hazijaa ukumbusho mbele za Mungu.
Mm.
Unless ukienda mbele zake unamwambia Baba, nakukumbusha sadaka nilizowahi kukutolea, lakini I've lost what? I've lost count. Anamuuliza kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za nani?
Mm. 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 Za Mungu.
Za Mungu.
Mm.
Maanake kuna kitu ukikifanya unaweka kumbukumbu kwa Mungu. Cha kwanza kinaitwa nini?
Mm.
Sadaka.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa anatoa kwa watu wote.
Amen. Mm.
Haisemi sadaka ya mbegu, haisemi specifically sadaka shukrani, haisemi mafungu ya 10, haisemi malimbuko, inaita tu nini?
Amen. Mm.
Sadaka. Sasa nini kinatokea unapotoa kwa moyo wa kupenda, halafu malaika anaachiliwa kuja kwako?
Mm.
Kumbuka tuko kwenye session ya nini? Ya malaika. Kwa hiyo unakumbukaga huwa anasema Mungu ameniambia kuna watu ambao sadaka zao zimekumbukwa.
Mm. Mm.
Anayekuwa ananinong'onezaga ni nani? Malaika.
Malaika.
Ananiambia kuna watu wako hapa sadaka zao zimepanda juu.
Mm.
Tunataka tuwatembelee, tuwape vitu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Sasa nini kinatokea? Nisomee mstari wa 5 mpaka wa 6.
Amen. Sasa basi, peleka watu Yafa, ukamuite Simon aitwaye Petro.
Ehe. Ehe.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake yeye ni mgeni wa mtu mmoja, jina lake Simon, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Atakuambia ya kupasayo kutenda.
Huyu alikuwa anafanya ibada, alikuwa anaomba, anatafuta kujua mpasayo kufanyaje kutenda.
Mm. Kutenda.
Nini kilimfanya malaika aje? Sadaka alizokuwa anatoa.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuona wakikuhudumia, unataka kuona ukitafutiwa divine helpers, sadaka zako.
Amen. Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Ndio maana watu wengine wao excuse me, wanajibiwa mwanangu, lakini hawaelewi kilichojibu ni kitu gani. Mtu anasema nikashangaa tu nimemaliza kutoa sadaka, mtu mwingine ananiletea pesa.
Mm.
Au nimemaliza kutoa sadaka nashangaa nimekumbuka nimepata kazi.
Mm.
Zile zote ni kazi za nani? Za malaika.
Amen.
Muona huyu malaika anatokea, halafu anapotokea anamwambia Kornelio ya kwamba sasa peleka watu Yafa ukamwite Simoni aitwaye nani?
Mm. Mm. Mm.
Petro.
Mm.
Yeye ni mgeni wa mtu mmoja ambaye nyumba yake iko pwani, atakwambia ya kupasayo kutenda.
Mm. Mm.
Mama, sisikii Mungu akiniambia nipasayo kutenda. Umetoa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unashangaa kabla Mungu unamwambia Mungu nijibu hili jambo, mwanaume ni wangu au si wangu? Anakwambia beba sadaka, peleka madhabahuni. Ah, sipeleki. Huyu ni shetani.
Mm.
No, the Lord is trying to explain to you. There's an angel anayetakiwa kuongea na wewe, lakini hawezi kuongea na wewe kwa sababu bado kuna kitu hujakitimiza.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hebu naomba nisomee huu mstari mwingine wa Galatia 6 mstari wa 7 hadi wa 10.
Amen. Neno la Mungu linasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Mungu afanye nini?
Maana yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye apandaye nini?
Yeye apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, bali yeye apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele.
Ehe. Kuna kitu kinaongelewa hapa.
Mm,
Kwanza anasema apandacho mtu, sio apandapo, apandacho.
mm, mm, apandacho. Mm, mm, mm.
Wewe unapanda mbegu gani?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ndicho utakachofanyaje?
Amen. Utakachovuna.
Utakachovuna.
Mm, Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema maana yeye apandaye katika mwili wake, anayepanda kwenye mwili ni nani?
Mm.
Ni yule asiyefuata maelekezo.
Mm. Mm.
Anayepanda kwenye mwili ni mtu gani? Ni yule mtu ambaye hatoi kwa moyo wa kupenda.
Mm. Mm.
Unatoa kwa sababu umeahidiwa kupata. Ndio maana watu wanaenda kwa watumishi wanaambiwa leta sadaka kiasi fulani au leta sadaka kiasi fulani.
Mm.
Wewe moyoni mwako ulisikia kubeba ile sadaka.
Mm.
Unasema hamna, hivi ndo nitapona. Unapanda kwenye mwili, unavuna nini?
Mm.
Uharibifu.
Mm. Amen.
Nimepeleka pesa yangu mama, nimepeleka nyumba yangu mama, nimetoa gari langu, sijapata chochote.
Mm.
Kwa nini ulienda na hili jambo mwilini? Kwa sababu sadaka sio kitu cha mwilini.
Mm. Mm.
Sadaka ni spiritual thing.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wewe unachukulia kama hili jambo ni jepesi jepesi?
Amen.
Neno la Mungu liko very clear.
Mm. Mm.
Na kwa nini watu wanapotea? Kwa sababu hawasomi maandiko.
Mm.
Linasema kabisa, yeye apande kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna nini? Uharibifu. Kupanda kwa mwili ni kupanda kwa pride.
Mm.
Umeenda kwenye harambee, unasikia tu kwamba hey, tunahitaji milioni 100, unasema ngoja nitoe milioni 40, watanishangaa hatari, watanishangilia hatari.
Mm.
Unajua kuna watu people give because of that.
Mm. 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 Amen.
Unashangiliwa, thawabu yako umeipokea pale pale, na umepokea nini? Uharibifu. Kwa sababu hicho ulichokitoa hauwezi kuja kukizaa baadaye.
Mm. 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 Mm.
Unajua kuna watu ambao when they want to give they want recognition.
Mm.
Mimi I never give any of it. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu najua utaharibikiwa. Kwa sababu hiyo sadaka yako itaharibika. Acha kwanza Mungu afanye anachokitaka. Chote ambacho Mungu anakuelekeza utavuna uzima wa milele.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Kornelio alikuwa anaelekezwa, anatoa sadaka nyingi kwa watu.
Mm. Mm.
Alikuwa atoe kwa sababu anataka watu wamsifie, alikuwa atoe kwa sababu anatafuta jina, alikuwa atoe kwa sababu anataka mama amuone.
Mm. Mm.
Hivyo vitu vyote vitakupeleka kwenye uharibifu.
Mm.
Ndio maana mtu anasema nimetoa sadaka zangu nyingi lakini simuoni Bwana.
Mm.
Sio kweli umuoni Bwana.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua, ngoja niwape watu shuhuda mdogo.
Amen. Mm.
Juzi hapa Kariakoo moto uliwaka.
Mm.
Na moto uliwaka ukiwa unaelekea kwenye moja kati ya frame za watoto wangu.
Mm.
Na akatupigia simu akiwa amepanic sana.
Mm.
Mimi nikamwambia chochote kinachotokea pale kina mkono wa Bwana.
Mm.
Na uwe na uhakika Mungu hata kuacha uaibike.
Mm.
Kwa sababu gani? Ana sadaka zake. Wewe unafanyaje mbele?
Mm. Nafahamu.
Unafahamu.
Mm.
Basi.
Mm.
Nyingi mpaka ni uncounted.
Mm.
Moto ukawaka lile jengo, uliunguza juu, uliunguza chini, wewe ni shahidi.
Mm. Mm. Mm.
Maduka wenzake yote yaliambo, ulibakia ukuta huu ufikie duka lake.
Mmoja. Mm.
Ukazimika moto pale pale.
Mm.
Wakatoa vitu vyote wapi?
Nje.
Nje.
Mm.
Baada ya pale moto uliteketea kuelekea upande mwingine, sio upande duka lake lilipokuwepo.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini kilizuia? Malaika alisimama pale akaudirect uende sehemu nini nyingine.
Amen. Amen. Nyingine.
Kumbuka tulikuwa na maombi huku.
Mm.
Unaelewa ninachosema? Sasa kama hauna ukumbusho wowote mbele za Mungu, kwa nini Mungu asitopishe majanga?
Mm.
Ndio yale hautaona ishara yote isipokuwa ishara ya nani?
Mm.
Ya Yona.
Ya Yona. Mm. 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 Yaani wewe acha. Siku hizi nitaka kuomba ishara tunakumbuka Melebi, ishara ya Yona. Baki tu Bwana ni rehemu.
We, unaelewa ninachosema?
Mm. Mm.
Sasa anasema hivyo, anasema alafu ameweka nukta, anasema tena tusichoke katika kutenda nini? Kwa sababu mema ni sehemu ya sadaka.
Mema.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mema ni sehemu, yani ni ya sadaka.
Ya sadaka.
Ndio maana anasema na yenyewe tutavuna kwa nini? Kwa wakati wake. Hili somo lote linaongelea apandacho mtu ndicho atakachofanya, atakachovuna.
Mm. Mm. Atakachovuna.
Sasa mwanzoni anaongelea kupanda kwa roho, lakini chini anaongelea kutenda nini? Mema. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kuna watu wanawatendea watu mabaya, utayavuna.
Amen. Amen.
Aibu unaomtendea mwenzako itakujia juu yako.
Mm.
Ubaya unaomtendea mwenzio utakuja juu yako. Kuna watu hawawaambii watu kuhusu ibada.
Mm. Mm.
Anasema siwezi kumwambia, nimwambie naye aje afunguliwe, mimi nitaacha kuwa superstar.
Mm.
Utavuna.
Mm.
I'm telling you, tabia za wasichana na wanawake utaamini.
Mm. Mm. Mm.
Na kuna ambaye yuko bize kuambia watu, anakuja wenzake wanapona, yeye bado yupo.
Mm.
Siku Mungu atakapokupiga na kitu chako kitakuwa kizito sana.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nini?
Mm. Amen. Kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nafasi na tuwatendee watu wote mema na hasa jamaa ya waaminio.
Anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati tusipozimia nini?
Mm. Mm. Wake roho.
Kwa sababu ukishatenda mema usiasubirie.
Mm. Amen.
Ukisubiri tu unazimia moyo. Kwa sababu unavuna ulicho upandacho, sio ulipopanda.
Mm. Mm.
Changamoto ni kwamba mele, kwa sababu eti mimi nimekununulia wewe kitu na kutazama wewe uje unilipe, utazimia moyo ndugu yangu.
Mm. Mm. Kwa sababu utatazama sana
Na hutaniona nikifanyeje?
nikilipa.
Nikilipa.
Amen.
Na ni kwa sababu umekosea kusoma nini maandiko.
Amen. Mm.
Hawakunitendea mema. Mungu alikuinulia mtu mwingine.
Mm.
Si huyu Kornelio alitoa kwa watu.
Mm.
Aliyekuja kumweleza ampasaye kutenda alikuwa mtu nini? Ambaye hajawahi kula sadaka yake.
Mwingine. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe inawezekana umehudumia sana ministers.
Amen.
This is why you are favored by me.
Amen. Amen.
Sio kwamba ulipanda kwangu, unaelewa?
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi wakipanda mema kwa wanadamu, yule mtu ana tabia mbaya, nilimpa nguo yangu, mimi nimemwomba ya kwake kaninyima.
Amen. Mm.
Uliambiwa unavuna kwake?
Mm.
Apandacho sio nini?
Mm. Amen.
Apandapo.
Apandapo. Amen.
People should really differentiate it. Lakini kitu cha pili anasema, kwa hiyo kwa kadri tupatavyo nini?
Amen.
Nafasi.
Mm.
Na tuwatendee watu wote nini?
Mema.
Hasa watu gani?
Watu wote wema.
Melebi.
Mama, mstari wa ngapi?
Tuwatendee watu wote mema. Mstari wa 10.
Hasa, okay. Hasa jamaa ya waaminio.
Ndio mnakwambia hasa watu gani?
Okay, mama.
Jamaa ya nini?
Waaminio.
Waaminio.
Amen.
Waaminio ni watu gani?
Mm.
Walokole.
Amen.
Unaelewa? Waaminio ni watu gani? Wanaoamini pamoja na wewe. Kwa nini?
Amen.
Ili kustrengthen madhabahu. Acha kuchukua hela zako unaenda kuwapa masuperstar wa kijinga kule nje.
Amen.
Una strengthen madhabahu za kipepo. Humu ndani kuna watu hawana.
Mm.
Unajua mimi kuna siku moja actually I've been receiving a lot of letters za watu ambao wanataka niwasaidie ada, niwasaidie nini.
Mm. Mm. Mm.
Siku moja nikawa namwangalia Apostle Johnson Suleman.
Mm.
Akasema, hivi wewe ambaye usali kwenye kanisa langu, unapata wapi guts za kuniandikia mimi nikusaidie wewe ada?
Mm. Mm.
Humu ndani unafikia watu ada hawana.
Mm.
Humu ndani unafikia watu chakula hawana. Humu ndani unafikia watu hawana vitu.
Mm.
Kwa nini nisiwasaidie wa kwangu kwanza, naenda kuhangaika na wengine?
Mm. Mm.
Ukiwasaidia jamii ya waaminio, mna strengthen bond yenu na Mungu. Mna strengthen madhabahu.
Amen.
Kwa sababu huyu mtu nimempa hela mtaji.
Mm. Mm.
Nikikupa hela mtaji milioni 2, ukaenda ukaproduce ukapata milioni 3, faida ni milioni hii 1, 10% yako unapeleka wapi?
Mm. Moja. Unarudisha madhabahuni.
Unarudisha madhabahuni.
Mm.
Ukirudisha madhabahuni, madhabahu inazidi kuwa na nini? Na nguvu.
Na nguvu. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa watu wanapenda kuwasaidia mashosti ili waambiwe ishi sana, huna baya shoga yangu, ukifa uozi unaoza.
Shoga yangu. Eh. Na ukioza unuki.
Unaoza kabisa, unanuka.
Sasa mama, si ndo tunarudia maneno.
Ndio ndo umeniona nimekuzodoa.
Ulivyoniambia ananuka unafikiri sasa mimi Mama, mimi nikifa siozi.
Unanuka, ukifa unanuka na baya unalo. Baya unalo kwa sababu ukifa uozi ndo unavyojidanganya.
Mm. Ah, kwa sababu ni mtakatifu wa Bwana. Amen.
Ukifa utaoza.
Amen.
Baya unalo, tena unalo mno kwa sababu wewe umesimama kinyume na neno.
Watu watakaosimama kinyume na Amen.
Watakaosimama kinyume na neno sio wewe.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Anasema nafasi, tupatapo nafasi. Kupata nafasi maana yake nini?
Mm.
Kuwa na uwezo.
Mm. Mm.
Kupata nafasi maana yake nini? Kuweza kufanya hilo jambo kwa usanifu.
Mm. Amen.
Wewe una nafasi ya kunipa 5,000 unaninyima.
Mm.
Wewe una nafasi ya kunipa chakula unaninyima. Wewe una nafasi ya kunipeleka vacation jamani unaninyima.
Mm. Mm.
Una nafasi ya kunipa zawadi ya birthday unaninyima.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Una nafasi ya kusaidia mwanangu shuleni unaninyima. Tupatapo nafasi tuwatendee watu wote.
Wote mema. Amen.
Lakini hapa kuna caution, tendea wote, lakini kwenye hao wote, Bwana Yesu asifiwe, kukiwa kuna anayeamini na asiyeamini na una 5,000 mpe kwenye jamii ya waaminio, kwa sababu atarudi kumwambia Mungu wako nini?
Mm. Amen. Amen.
Asante.
Asante. Amen. Amen. Amen.
Sasa you want to see angels moving like crazy in your life. Love giving, love giving, love giving. Watendee watu mema, tendea madhabahu mema, tendea mema.
Amen. Amen.
Yaani unajua dada, mimi huwa ninamheshimu sana.
Amen.
Kuna sadaka za watu ambazo huwa zikiingia unaona mtu anatuma sadaka shilingi 300.
Mm. Mm.
Unaelewa? Mtu anatuma sadaka shilingi 500. Huyo ni mtu aliyeamua kutoka moyoni mwake kwa moyo wa nini?
Mm. Mm.
Wa kupenda.
Mm. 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 Mm.
Ambaye haionei haya injili, haonei haya uchumi alionao, na anamwamini Mungu atamsaidia.
Mm. Mm.
Kuna watu wanatuma 10% zao shilingi 1000, wengine wanatuma shilingi 500.
Mm. Mm. Mm.
Nimepata 5,000 yangu, ngoja nitoe nini fungu la 10.
Mm.
Mungu anawaheshimu hao watu kuliko kawaida. Ndio maana akasema mjane huyu na mzee huyu ametoa kuliko nyinyi mnaotoa mamilioni.
Amen.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nyinyi mnatoa kwa sababu mnayo, huyu anatoa kwa sababu ananipenda.
Mm.
Ni vitu viwili nini tofauti.
Mm. Tofauti.
Ndio maana mimi nikawa nakwambia, unajua you guys gave me a birthday gift last time.
Mm.
Alafu mkawa mnaniambia watoto wangu mliokuwa mmeniletea, wewe mama nakili, mama, yani sisi hatuwezi kukupa kitu unachokitaka, lakini hichi chetu kidogo fanya nini?
Mm. Mm. Pokea kidogo.
Nikamwambia hicho sio nini? Sio kidogo.
Mm.
What counts Nafasi.
Amen.
What counts? Mema.
Amen.
Unaelewa nachosema?
Mm.
Usiseme hichi nikitoa itakuwaje, au hichi ni kidogo mno.
Mm.
Kuna mwanangu mmoja hapa anaitwa Lili.
Mm.
Ngoja nimseme, she doesn't have a problem.
Mm.
Aliniambia Mungu aliniongoza nikuletee kitu.
Mm.
Mimi nikawa nakataa, nasema ni nini kidogo.
Kidogo. Mm.
Mungu alimsema akamwambia kidogo kwa minajili gani? Kwani wewe nilivyokuambia uende mimi nilikuwa sijui.
Mm.
Then she started giving what the Lord has given her.
Mm.
Sasa watu kama wale kusaidiwa inakuwa inakuwa ni lazima, kwa sababu they always give, wanafuata nini?
Mm.
Maelekezo.
Maelekezo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe vitu vingapi Mungu anavyokuambia, alafu wewe unaogopa?
Amen. Mm.
Oh, Mungu anakwambia labda tuma shilingi 500 mama Mocky asuke nywele za mkono, asukagi,
Ah, mama kwanza nywele za mkono hapana, navaga mawigi.
anavaga mawigi.
Mm. Kumbe wewe unasuka nywele za mkono.
You understand eh? Kumbe nasuka au kumbe sio ya kwangu, you understand?
Mm. Mm. Mm.
Mimi natakiwa nimpe mtoto wa shule ya msingi ile 500 yako ikafanya kitu kwa yule nani mtoto, lakini umepata nafasi umeshindwa kutenda mema.
Mm. Mtoto. Amen. Mm. Amen.
Ukiwa mtu unayepata nafasi na mema hautendi, you will never see angels working.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Kuna kitu kwenda kusema,
Na hapa mama wakati tunafundisha, kwa hiyo nimejifunza manake kila mtu ana uwezo wa kutenda mema.
na kila mtu anaweza kutoa, ila people decide not to give.
Yes, kwa sababu hela yangu hii ndogo siwezi kutoa, manake hata hela ndogo inafanya kazi.
Na nilikuambia mapema Melebi, dalili ya mvua ni nini?
Mm. Mawingu.
Mawingu.
Mm.
Kama leo una 10,000, huwezi kuwa mwaminifu kwenye 1,000, usitegemee ukiwa na laki utatoa 10,000.
Mm. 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 Mm.
Mimi nilikwambia mapema sana, nikakwambia anza kumchunguza mtu in a very small thing.
Mm. Mm.
Leo hii dadako mimi nina laki, siwezi kukupa wewe 40,000.
Mm. Mm.
Usitegemee nikiwa na milioni nitakupa 400,000, sahau.
Mm. Mm. Mm.
Nilikwambia mnuse mtu mapema sana, mfuatilie mtu mapema sana, chunguza trait zake, chunguza anavyokaa na wewe.
Mm.
Mtu kama kwenye dogo anakusaliti, kwenye kubwa anakuuza.
Mm.
Unajua wewe Yuda aliiba mara ngapi
Mm. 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 Mm.
kabla hajaenda kumuuza nani? Yesu.
Yesu. Mm. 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 Mm.
You understand what I'm saying? Kwa hiyo watu wanasema tupatapo nafasi, manake kuna watu wakipata nafasi wanatenda mabaya.
Amen.
Kuna watu wakipata nafasi wanawaumiza nini wenzao.
Mm.
Lakini kwenye hicho kidogo ulichonacho umempa nani priority?
Mm. Amen.
God will do the same.
Amen.
Shida ya malaika wanasimama kwenye neno. Hiyo ndio shida ya nani?
Mm.
Ya malaika.
Malaika.
Neno linasemaje? Huwa nashangaa dada, na huwa nakwambia.
Mm.
Au kuna times ambazo wewe kila ukitaka kutuma sadaka mimi nakuaga na simu.
Mm. Mm. Master kakuone sadaka zao.
Unanielewa? Na nitakufuata nitakwambia Mele, Mele umejilipua.
Amen.
Unaelewa? Kwa nini huwa unatoa?
Eh.
Sio unatoa ili mimi nione. You give kwa sababu ni kitu unafanya with a cheerful heart.
Mm.
You give kwa sababu ni kutenda mema.
Mm. Mm.
Unawapa watu sio kwa sababu unataka kuonekana, you understand?
Mm. Mm.
Mimi ningekuwa na uwezo wa kuwafuata wale watu pembeni, ni vile huwa sina muda kuambia nendeni mkachukua ada kwa Mele.
Mm.
Kwa nini nina confidence?
Mm. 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 Mm.
Sio kwa sababu ya hela ulizonazo, kwa sababu ninaujua moyo wako, ninajua uchaji ulionao, ninajua vitu Mungu alivyotufanyia kabla.
Mm. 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 Amen.
Nilikwambia dada, nilikwambia kwenye familia yetu umaskini unaishia kwangu.
Mm.
Nilikwambia mtu aliyepata changamoto kwenye uzao, kama mimi ningekuwa nimepata changamoto ingeishia kwangu. Kwa sababu gani? I've been through it. I've seen it.
Amen.
Najua kunyimwa Melebi, najua watu kuwa wachoyo.
Amen. Amen. Amen.
Mimi siwezi kumnyimia mtu hata siku moja.
Amen. Amen. Amen.
Siwezi kumnyimia mtu. Yaani siwezi kuwa mchoyo mpaka nikasema yeye sasa hivi ninacho na kichunga kitaisha.
Mm.
Kuna siku sikuwa nacho kabisa na niliishi.
Mm. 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 Mm.
You understand? Sasa attitude kwenye utoaji inafanya malaika aje au aondoke.
Amen.
Sasa kwenye hii miezi mitatu, sharpen your skills.
Amen. Amen.
Sharpen your skills.
Amen.
Usije mikono mitupu. Baba yetu waga anasema hakuna mtu mwenye kitu asiye na kitu cha nini?
Mm. Cha kutoa.
Cha kutoa. Wewe hata shilingi 50 una?
Mm. Mm. Huwezi kukosa hata shilingi 50 anakupa.
Dada sawa, kila Jumapili we sadaka unabeba shati lako.
Mm.
Kuna nguo usizovaa, kuna wahitaji.
Mm. Mm.
Muda wa sadaka beba njoo weke pale mbele.
Mm.
Beba njoo udumbukize ndani. Turudi kijijini sasa. Kule ambapo wanatoa mahindi, wanatoa maharage, wanatoa mchicha, you understand?
Mm. Mchicha. Mm.
Wanatoa mnafu, wanatoa mnazi.
Mm.
Kwa sababu ili ubarikiwe, hizi ni formula.
Mm.
I hope somebody's getting.
Mm.
You understand?
Amen.
Wewe unalima nyanya nje. Chuma zile nyanya kauze ulete sadaka mbele za Bwana.
Mm.
Ifike mahali hapa sasa tuanze kuweka mnada sasa.
Mm.
Kama wanavyofanyaga kwenye makanisa mengine.
Mm.
Lakini you cannot tell me huna kitu cha kutoa. Anayekudanganya ni shetani.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Wengine anapewa kabisa maelekezo.
Amen.
Kwenye hiyo milioni ulionayo toa 500,000, siwezi kutoa 500,000, sitalala.
Nyingi. Mm.
Nimpe yule 500,000, unipi mimi.
Mm. Mm.
Ni vile mimi ni mwakilishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hicho ni kitu cha ngapi?
Amen.
Cha kwanza.
Mm.
Hakikisha kwenye hii miezi mitatu you are sharpening your skills.
Amen.
Kama wewe ni mchoyo, kuzaa itakuwa ni ngumu, kwa sababu ili uvune uzae lazima upande mbegu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe utavuna wapi ambapo hujapanda, ndugu yangu?
Mm.
Unaelewa?
Mm.
Upatapo nafasi ya kutenda mema unachamba, unasengenya.
Mm. Mm.
Wewe mema mwenzetu ufanye nini? Basi hata sadaka ya midomo huna.
Mm.
Unavomsema huyo mama Mocky, unavomzushia maneno huyo mama Mocky, hela huna, hata domo.
Mm. Mm. Mm.
Domo nalo bovu.
Useme mema basi.
Jamani, basi sema mema.
Amen. Amen. Amen.
Ukae useme leo nataka niongee habari za huduma. Upite stendi, Bwana asifiwe.
Mm.
Unajua kuna huduma inaitwa Heart of Worship, iko pale Mbezi Beach, kituo kipya. Jamani wa machinga, karibuni, tuna ibada ya Ebeneza. Yani hujui, yani ndo kwanza unaponda balaa.
Mm.
Alafu you are here every Sunday, utakauka wewe kama kipande cha mti.
Amen.
Sasa unafanikiwaje? Unaelewa ninachosema?
Mm. Mm.
Dada, hatusemi kwamba sisi tunafanikiwa kwa sababu tunakaa na hela zetu kwenye pochi.
Mm. Mm.
If only people knew
Mm.
how much we give kwenye hichi kidogo tulicho nacho, na tungesema tukikumbatie, tungekuwa mbali sana.
Mm. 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 Amen.
Wewe unajua hilo jambo, lakini people don't want to give.
Mm. Amen, dada.
You want Mama Mocky's anointing. Can you manage?
Mm. Mm. Mm.
Unaweza we kukomba akaunti yako yote?
Mm. Mm. Mm.
Na tuongelee akaunti yenye hela ndogo.
Mm. Mm. Amen.
Can you manage kuwapa watu ambao kesho unajua wanakusema vibaya na jana uliona wanakusema nini?
Mm. Mm. Vibaya.
Unaweza, kwa sababu wanasema watendeeni mema watu nini wote.
Mm.
Kwa hiyo wote ni lazima, lakini ukiwa nacho kidogo anzia kwenye jamii ya nini? Waaminio.
Waaminio.
Hilo ni jambo la nini la kwanza.
Mm.
Jambo la pili, ndani ya hii miezi mitatu tunaotaka kuzaa sana, ili tufanye kazi na malaika, jamani, lazima tuombe.
Mm. Mm.
Kwa hiyo maombi changanya nini? Sadaka.
Mm.
Ndio maana Kornelio akaambiwa sadaka zako na sala zako, sio sadaka nini peke yake. When you give, don't relax. You have to pray.
Amen. Amen. Amen.
You have to do what?
To pray.
To pray.
Amen. Amen.
Naomba nisomee watu waelewe nini kinachotokea.
Mm.
Nisomee Ufunuo 8 mstari wa 3 mpaka wa 5.
Mm. Amen. Neno la Mungu linasema hivi, na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu.
Kwa hiyo manake kwenye kila madhabahu kuna malaika huwa anasimama.
Mm.
Hadi hapa kwetu yupo.
Mm. Amen.
Huwa anasimama.
Mm. Mm.
Unaonaga mkiwa mnaenda kuomba vile nakili mnaona wako kibao, wana shughuli kibao.
Amen. Mm.
Juzi mimi nimekwambia kuna malaika alinipita mpaka nguo yangu ikaenda fiu.
Mm. Mm. Mm.
Nikakwambia dada, umeona hichi kitu? Kaniambia ni malaika kapita.
Mm.
Alikuwa na haraka hatari anaelekea mbele.
Mm.
Tunajiandaa na mkesha.
Mm.
Ehe.
Na malaika mwingine akaja akasimama mbele ya madhabahu mbele, mwenye chetezo cha dhahabu, akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu na maombi.
Huwa anasimama wapi? Mbele. Atie pamoja na nini? Manake uvumba unapeleka harufu nzuri.
Mm. Mm.
Kuna kitu ambacho malaika wanakijua, wanakichanganya na nini? Na maombi.
Mm.
Maombi yako mbele za Mungu hayaendi hivi hivi. Kuna maombi mengine waga yanachanganywa na machozi.
Mm.
Yale machozi unayolia yale yanachotwa, yanawekwa kwenye chupa.
Mm. Mm.
Yakijaa yanapelekwa mbele za Mungu.
Mm. Mm. Kwa maanake ukilia kidogo chupa inaweza isijaa machozi.
Unaelewa? Haijai, hayaendi maombi.
Amen.
It's biblical. Yani hatuwezi kufeli kwa sababu hatujui jambo moja.
Amen.
Ndio maana unaweza ukanikuta mimi nimekaa tu nalia hii, nasubiri chupa yangu ifanyeje?
Mm. Mm. Yeah.
Ijae.
Amen.
Nitawafundisha Mungu akitupa neema, tumekubaliana tunaomba.
Amen. Amen. Amen, mama. Amen.
Tumekubaliana tunaomba.
Maana kuna watu wanalia tu, wameachwa wanalia tu.
Sasa hujui kwamba ile ni silaha.
Sasa bora wakalie kujaza machozi.
Chupa yako ikijaa machozi yanapelekwa na yanaulizwa haya machozi ya nani, na machozi yanakuwa labeled, mwanangu.
Amen.
Haya machozi ya nani?
Amen.
Ya Mocky. Haya machozi ya nani? Ya Melebi.
Mm.
Mungu anaangalia haya machozi yana maneno, machozi ni sauti.
Amen.
Ndio maana mtu mwingine analia akiwa anacheka, mwingine analia akiwa na hasira.
Amen. Mm.
Zile zote ni nini?
Mm.
Ni sauti. Wakati unalia ulililia nini?
Mm. Mm.
Wengine wanalia kwa sababu amechanjwa irizi, damu zile zinavotoka wanafanyaje?
Mm.
Wanalia.
Wanalia.
Hii. Mwingine ndio hivyo, baby kakimbia. Wewe si nikwambia mimi nililiaga mpaka nikaumwa malaria nilivyoachana na mwanaume.
Mm. Mimi nililiaga mama kile kipindi mpaka kula siwezi ukawa unanilisha. Siwezi kula.
Kula nashindwa.
Unachukua chakula unaniwekea mdomoni.
Ila mele.
Mipenzi mama alikuwa linanichanganya. Ehe.
Kwa penzi gani alikuwa na yule bwana mjinga?
Mama ushaanza, tuendelee huku tunatakiwa kumuona malaika.
Tuendelee ndio, tusiongelee penzi lako.
Nilishaacha la zamani. Mwenye chetezo cha dhahabu akapewa uvumba mwingi ili autie pamoja na maombi ya watakatifu wote juu ya madhabahu ya dhahabu iliyo mbele ya kiti cha enzi
Kwa hiyo kwenye kiti cha enzi kuna madhabahu ya aina gani?
ya dhahabu.
Ya dhahabu.
Hichi ni kitu nitawafundisha wanangu kwenye hii miezi mitatu.
Amen.
Kuna aina ya madhabahu mkiitengeneza mnaifanya enzi iwe wazi.
Mm. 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 Mm.
Madhabahu ya nini?
Ya dhahabu.
Dhahabu.
Mm. Haki ya Mungu. Amen.
Unanielewa ninachosema?
Mm.
Ndio maana watu tunapenda goldi.
Mm.
Sio kwa sababu tunapenda, tunajigeuza kuwa nini?
Madhabahu.
Madhabahu.
Amen. Wacha we.
Unanielewa? Hiyo yote ni michezo.
Mm. Mm.
Hakuna enzi sio na nini na madhabahu. Ndio maana wanasema lile janamke Jezebeli lenye kujipamba.
Mm. Mm.
Unanielewa? Kwa mapambo.
Mm.
Sasa walokole wasivyojua nafikiri kushajipamba vile mko Jezebeli.
Mm.
Basi mimi ndo mama yake Jezebeli.
Mm. Amen.
Madhabahu ya nini anasema?
Mm. Ya dhahabu.
Ya dhahabu. Ndio maana hata zingine kabla hazijafukiwa watu wanaweka vitu mle ndani, wanaweka mpaka nini, goldi.
Mm. Mm.
Naomba nisiendelee, nitatoa siri za madhabahu yetu.
Mm. Mm.
Ehe.
Unajua elfu wanajua kutana
Goldi yenye gramu 1.
iliyo mbele ya kiti cha enzi.
Ehe.
Na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya watakatifu kutoka mkononi mwa malaika.
Na nini? Kwa hiyo anayeshikaga maombi ni nani?
Malaika.
Anayeshikaga maombi ni nani? Halafu hiyo maombi yanakuwa yamechanganywa na nini?
Malaika.
Na moshi ule wa uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo manake pale kinachopanda sio maombi peke yake, kuna ingredients ambazo malaika wanaongezea.
Mm. Na ambao malaika wanaongeza.
Unaona malaika walivyo maana?
Mm. Mm. Amen.
Sasa yeye malaika anaweza akakufata akakwambia maombi yako ongeza na hichi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio alimfata Kornelio akamwambia sadaka zako zimefika, sala zako zimefanya zimefika.
Mm. Zimefika.
Kwa nini alimwambia?
Mm.
Kwa sababu yule malaika ndo aliyebeba sadaka zake, ndo aliyechanganya na maombi.
Mm.
Sasa changanya na machozi.
Mm. Wacha we.
Unaelewa?
Amen.
Changanya na kumtolea Bwana sadaka ya dhahabu. Wewe unakumbuka mtu analeta cheni 7 hapa, tukabakia tunashangaa, alitoa cheni zake zote nyumbani, akasema Mungu ameniambia nifanyeje?
Mm. Mm. Nakumbuka. Mm. Mm. Nilete.
Tukabaki tunashangaa, Mungu akaanza kuzidirect wapi pa kwenda, zote kwa wamama wajane na watoto wasiojiweza, wana vidani kwenye shingo zao, wanamshangaa Mungu mpaka leo.
Na zote ziligawiwa kwa wamama wajane, watu wasiojiweza.
Na havikuwa vile vicheni vidunyu kama viuzi vile, kama kile kiuzi cha kili kile.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Sikipendi.
Mama sasa hivi kile anauzi.
Kabadilika, nimemuona.
Amen. Amen.
Lakini kiuzi anacho kakificha nyumbani, akivai tu. Kwa hiyo Mungu akupe hata uzi, uanze na uzi.
Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anasema na moshi ule wa uvumba ukapanda mbele za Mungu pamoja na maombi ya nani?
Amen. Mm. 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 Ya watakatifu.
Ya watakatifu, kutoka mkononi mwa malaika.
Mm.
Manake kuna system inayotengeneza maombi ili yaende kwenye enzi, mbele ya madhabahu ya nini?
Mm. Amen.
Ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Alafu anasemaje?
Na huyo malaika akakitoa kile chetezo, akakijaza moto wa madhabahu.
Akakijaza nini? Akakijaza nini? Akakijaza nini?
Moto, moto, moto mama.
Akakijaza nini? Sasa huu ndio mzigo tuliokuwa nao miezi iliyopita. Ndio maana nikakwambia huyu ni malaika, anasimamia kitengo cha nini?
Mm. Mm.
Cha moto.
Mm.
Sasa huu ni moto uliokuwa unapiga vile moto uteketezao, uko kwenye nini?
Mm.
Madhabahu.
Mm. Hatari mama.
Unanielewa? Sasa endelea mbele uone mzigo unaofuata.
Mm. Yaani balaa ni shanga lile.
Umeshaangalia? Haleluya. Alafu akafanyaje?
Amen. Akautupa juu ya nchi, kukawa radi, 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 radi na sauti na umeme na tetemeko la nchi.
Ehe. Kukawa nini? Kukawa nini? Kukawa nini baby girl? Na nini tena? Na nini? Na nini?
Ndio tuko sasa hapo.
Hayo ni tuko hapo sasa.
Amen.
Unaelewa?
Mm.
Moto tumeshauchanganya.
Mm.
Lakini huo moto uteketezao una sauti. Radi ni sauti ya moto.
Mm. Amen.
Unanielewa? Kwa hiyo unaposema radi ipige, manake ile radi inakuja kama matokeo ya moto, maombi ya watakatifu, uvumba uliochanganywa na malaika, mkono wa malaika ndio unatupa ile radi.
Amen. Mm. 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 Amen.
Watakauka watu instantly.
Amen. Amen.
Unajua dada, moto una tabia ya kusambaa. Radi haisambai, radi inagonga, radi inachana.
Mm. Mm. Mm.
Yaani ukitoka mti pale umepigwa na radi, watu wanaelewa, unachanika pale pale.
Mm. Mm.
Radi ikimpiga mtu inachanika pale pale.
Pale pale.
Bwana, nikasikia story moja hivi kwenye social media ya watu ambao mwanamke alikuwa na chiti.
Mm. Mm.
Mwanamke alipokuwa na chiti akatoka na baby boy, wakaenda Pagaleni kwa ajili ya kwenda kufanya uzinzi.
Mhm. Mhm. Mm.
Basi walivyokuwa kule Pagaleni, kumbe mume ule dada akashasikia hiyo habari siku nyingi.
Mm.
Wengine wanawezekana wanaijua historia, wa comment hapo chini kwamba mke wake anafanyaje?
Mm. Ana cheat.
Anamchiti. Yule mwanaume akawa alichoka hiyo hali, akaenda kwa mganga.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Akaenda kumwambia mganga, tengeneza radi.
Mm.
Wakianza kitendo pale pale mba radi ishuke.
Radi wakausha.
Navyokueleza yule dada alikufa pale pale na yule bwana.
Wamekauka pale pale.
Radi ilipiga lile pagale, pagale manake ya juu huko kwa wazi.
Mm.
Yaani yule mwanamke naye naomba nisimjadili. Kwa nini alienda kufanya sehemu ambayo haina bati?
Penzi mama, kitovu cha uzembe.
Hey!
Ndio maana neno la Mungu linasema neno mwanamke
Hana akili. Hata azinie na mwanaume.
Ni kuzini pale pale.
Unaendaje pagaleni pale kuko wazi vile juu jamani?
Ndio hivyo mama, yani pale pale, alafu ndo unasikia image mume wako hajawahi kukupeleka pagaleni, basi we
Uko kwenye pagaleni. Akati neno la Mungu linasema mbungo anakaa kule, majini anacheza kule kwenye majumba sioisha. Ndio maana majumba sioisha huwa yanatisha. Kwani uje kupita kwenye jumba unaliona linatisha.
Unaogopa.
Sasa mwenzako kaenda mle mle ndani kufanya uzinifu. Yule bwana kutuma mradi, ninapokuambia mradi uliwagonga. Nilisoma ile article siku nyingi sana. Nikasema huyu dada kafa kifo cha aibu Basi nakwambia watu ndio wanaojiwa, ni kweli.
Sana. Ila bora kafa kuliko angemkata miguu abaki anaiangalia dhambi yake.
We, sasa hapo kuna kitu nimesahau. Naangalia nini?
Dhambi yake.
Sasa hapo kuna kitu nimesahau. Kwamba yule mzinzi mwenzie mwanaume alipona au alikauka naye.
Itakuwa likauka wote.
Unaona? Lakini hiyo radi ilitoka kwa nani? Kwa mganga. Manake waganga wakisikia radi mziki wanauelewa kwamba muda wa kukauka umefika.
Umefika. Amen. Amen.
Unaelewa? Muda wa kufanyaje, wa kuchanika umefika.
Umefika. Amen.
Kwa sababu kukawa radi na sauti, maombi yako yakipanda. Unaelewa ninachosema? Umechanganywa uvumba na malaika ambao sio kazi ya mikono yako. Umechanganywa moshi, unaelewa? Anasema Mungu pamoja na no, anasema na moshi ule wa ule na moshi wa ule uvumba ukapanda mbele za nani? Za Mungu. Pamoja na maombi ya nani? Ya watakatifu, kutoka mkononi mwa malaika. Manake kuna malaika ambaye ndio huwa anapita kukusanya nini? Maombi.
Maombi.
Ndio wale huwa ninawaambia anasoma, anaona, anasoma, anaona.
Yes. Yeah. Amen.
Unaonaga huwa nawaambia. Sasa safari hii kuna watu utawaona na mwingine malaika ataanza kukucorrect.
Amen, mama.
Ndio hao malaika huwa wanawaambia watu, nimekwambia utoe shukrani, kwa nini utoe? Ndio unaona kundi zima lilokuwa linabishana linanyanyuka sasa. Sasa akishafanya hivyo, akakijaza moto wa madhabahu. Kwa hiyo sio kwamba moto utaondolewa. Unasikia nachosema kwenye miezi mitatu.
Amen.
Moto umebadilishwa nini? Kazi. Sasa hivi moto unachanganyika na maombi yako. You understand?
Amen.
Sasa ukishachanganywa ukaenda pale juu, anautupa juu ya nchi, ndio watu wanapokea nini?
Amen.
Majibu.
Amen.
Sasa mtu anayefuata formula, unajuaje kwenye hii huduma kuna upako wa aina fulani? Radi inajibu haraka. Ndio maana watu waga wanashindwa neno, wanasema kwetu kuna microwave answers.
Amen.
Yaani mtu kaomba asubuhi ndio zile instant miracles, ndio radi zile.
Amen. Amen.
Anasema kukawa radi, afu na sauti na umeme la nchi.
Na umeme na tetemeko la nchi.
Sasa hili tetemeko ndio waganga wanakufaga. Umeme ndio vitu vinakauka. Hii sauti ndio watu wanasikia neno kutoka kwa Bwana, na hiyo radi ndio inamaliza watu. Sasa kwa nini vitu vyote vinazaliwa kutoka kwenye nini? Maombi.
Amen. Amen.
Juu ya nini? Madhabahu.
Amen.
Kwa hiyo hii miezi mitatu ni miezi ya nini? Ya madhabahu.
Amen.
Jamani, tutapita kwenye madhabahu kuliko kawaida.
Amen.
Kuna ratiba zitabadilishwa, service hazitakuwa kama zilivyokuwa.
Amen. Amen.
Kuna ile madhabahu nyingine nyekundu, tuna madhabahu nyingine mpya ambayo Mungu ametupa maelekezo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Ili tusimame, kwa sababu huyu malaika anakuwa wapi? Madhabahuni. Ndio maana huwa anawaambia wanangu, njoo uombe wapi? Kwenye madhabahu.
Madhabahu.
Au elekea wapi? Madhabahuni.
Madhabahuni. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna malaika mwingine ambaye naye huwa anaenda kuomba na watu, kusimamia maombi ya watu walioko mlimani.
Amen.
Ndio maana wanasema katika mlima wa Bwana itapatikana.
Itapatikana.
Huwa anatoa akiwa kule. Sasa sisi kwa sababu hatuwezi kwenda mlimani, tutauleta mlima hapa.
Amen. Amen. Amen.
Hii miezi mitatu ninavyowaambia watu watashangaa sana.
Amen. Amen.
Yaani kuna siku utakuja kwenye ibada ukute mlima.
Unakuta mlima.
Kwa sababu mlima ni nini? Ni muinuko. Anaposema katika mlima wa Bwana itapatikana, watu ambao wanashindwa kwenda milimani manake hawawezi kupata. No, it doesn't work that way. Lazima kuna kitu Mungu anafanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tutaomba hapa, tutaomboleza, tutacheza sadaka zetu. Watu ndio maana wanatengeneza miji yao.
Amen.
Tena watu hawajui, sisi wenyewe tunatengeneza mji
Amen. Mji wetu wa maombi.
wa maombi, a very class place.
Amen.
Tutakuwa tunatoka hapa saa 11 asubuhi, tunarudi nyumbani usiku. Ukiingia kwenye ule mji tangu huko kwenye geti pale, utasikia radi, utasikia moto, utasikia sauti, utasikia umeme, utasikia tetemeko la nchi.
Amen. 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 Amen.
Sasa hii miezi mitatu ndio huu mzigo huko kwa staili hiyo. Hapo sijakuongelea nuru iliyoko juu ya madhabahu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini lazima tuombe?
Amen.
Malaika wanafanya kazi na mtu anayetenda neno. Sasa watu wanashindwa kutendea kazi neno kwa sababu miili inakataa. Ukiomba unafisha nini? Mwili.
Mwili.
Kwa hiyo lazima ukisikia neno ulitendee nini? Kazi.
Kazi. Amen. Amen.
Unaona vitu vinavyoenda. Kwa hiyo utakapolitendea neno kazi, neno la Mungu linasema hivi mwanangu, kwenye mstari ya Zaburi. Mhimidi Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake. Kazi ya malaika ni kutenda nini? Neno.
Neno.
Wao wawekee madhabahu, wasimame mwanzo wa madhabahu. Natamani watu wangeona kwenye mkesha. Aliyekuwa amesimama kwenye ule mlango pale, nilikusimulia dada, kwenye ule mkesha, ule muda ambao mama wanapita. Kulikuwa na bonge la malaika linawahesabu wanawake. Wa 21, wa 22, wa 23, wa 24, wa 25.
Wamepita,
Waliopita, wamepita, wamepita. Sadaka zako zinakuwa registered. Nikakwambia tupa chini, kwa sababu walikuwa wananyanyua zile sadaka, wanachanganya na maombi yako.
Amen.
Ndio maana hakuna session iliyokuwa ina upako tofauti kama ile pale.
Amen. Amen. Amen.
Wao kazi yao ni kutendea kazi nini? Neno. Kama katika mlima wa Bwana inapatikana, malaika anayejua mlima akiona mlima anakuja.
Amen.
Unaelewa ninachosema?
Amen.
Tutatengeneza hapa vitu hii miezi mitatu. Nakwambia inapofika tu Novemba, sio Disemba, Novemba, watu hawataamini.
Amen.
Hii ibada yenyewe ya Jumapili watu hawataamini. Kwa sababu malaika mnapoanza kuwa recognize na kuanza kuomba na kufanya juhudi, na ibada ya mchana tutaingia kwenye maombi.
Amen.
Hey, wataiona radi hapa hapa kabla tujaondoka. Nimekwambia asubuhi radi itafanya kazi kwa namna nini tofauti.
Tofauti.
Mchana ule moto wa madhabahuni tena tutasema kwa maneno, Baba tunaomba maombi haya yabebwe na malaika wako, ayachanganye na uvumba. Unaona faida ya kujua neno? Ayachanganye na uvumba, ayalete mbele ya madhabahu yako ya enzi ya dhahabu, achanganye na sadaka zetu.
Amen.
Maombi haya yapande kwako kama moshi, yachanganywe na moto ulio juu ya madhabahu. Baba tunajua maombi yetu yamefika kwako.
Amen.
Sasa ile radi shusha.
Amen.
Nipe dakika 10 mama. Nipe dakika 10.
Amen.
Utaona kazi.
Amen.
Itashuka radi, itashuka sauti, utashuka umeme, itashuka tetemeko.
Amen. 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 Amen.
Tutaomba. Sisi kwa tukuomba sio tatizo. Tutasema haya maneno, jamani, kremu mstari. Unapoenda kuomba ile yeye, tamka na maneno, mwambie ule uvumba. Mungu anasema linajua Bwana ili toto Bwana. Halafu waga kuna mstari mwingine nitawaelekeza watu. Haya maombi yanapopanda juu, neno la Mungu linasema na machozi sasa yanaleta harufu nzuri.
Nzuri.
Mungu akisikia yale manukato anajiuliza, nini hichi kinachonukia? Anafungua. Akifungua anaona pale mtu ameandika, Mungu ninaomba unipe kazi. Anasikia harufu nzuri, anaanza kushusha radi.
Nzuri.
Malaika anaanza kushusha radi ya nini? Ya kazi, radi ya kazi, radi ya kazi. Faster faster, ndio ile unasikia Jumatatu kitu kimeitika. Kama popcorn. Kinachofanyaga kazi ni nini? Radi.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hapa moto utaingia kwenye madhabahu.
Amen.
Utachanganya ule moto wa kwenye nini? Madhabahu.
Madhabahu.
Yaani sasa hivi tuko tunacheza na enzi. Na nimekwambia nitakuelekeza maana namna ya kutengeneza madhabahu ya dhahabu. Dhahabu sio necessarily hivi, ni kitu cha thamani unachokiweka juu ya altar.
Amen. Amen. Amen.
Ndio maana safari kama mchoyo mama usije ibadani kwetu. Kifupi ibada na malaika hauna. Kuzaa kutashindikana.
Amen.
Ndio maana uzazi wote ni gharama. Kulipia hospitali, vitu vya mtoto, unaelewa? Vitu vya mtoto. Ukae baada pale uanze kumnyonyesha huyo nani? Mtoto ni expensive. Sasa hapa tunadili na watu ambao wako tayari kutoa ile suti yake anayoipenda apeleke kwa watu. Imagine watu wanatoa mashela. Mtu anasema asiwepo msichana atakayesema anataka kuolewa hana shela. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kingine, kwa nini lazima tuombe? Kwa sababu lazima tufanye mapenzi ya Mungu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo unapoomba automatically makando kando yanafanyaje? Yanaondolewa, mapenzi ya Mungu yananyoka namna hii. Lakini cha tatu ni nini?
Amen.
Kwa nini tunaomba? Tuchunge maneno ya midomo yetu. Hebu nisomee Mhubiri 5 mstari wa 6.
Amen. Mhubiri 5 mstari wa 6. Neno la Mungu linasema hivi: usikiache kinywa chako kuukosesha mwili wako, wala usiseme mbele ya huyo malaika ya kwamba umepitiliwa, kwani Mungu aukasirikie sauti yako na kuiharibu kazi ya mikono yako.
Kwa nini? Yes. Ataiharibu kwa sababu anarusha nini? Radi. Kwa hiyo huu ni muda wa kujichunga. Wale wenye midomo kama mama yenu, chunga maneno unaofanyaje, unayoongea, kwa sababu malaika atakufumua.
Unayosema. Amen.
Atakufumua, usimchanganye, atakufumua.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukaelewa wachawi wako kwenye hali gani waliposikia upako wa radi.
Amen. Mm.
Huu ni upako ambao unachanganya sadaka, unachanganya machozi, unachanganya na neno la Mungu.
Mm. Mm.
Na hapa kwetu mimi sina mashaka na wanangu kwenye kuomba, mashaka sina.
Mm. Mm.
Kusimamia mapenzi ya Mungu, mashaka sina.
Mm. Mm.
Ninaangalia kwa sababu watoto grow every day. Mtu anasema sijui cha kufanya, lakini Mungu akiniambia yanipasayo kutenda, na yatenda mama.
Amen. Amen.
Hata niambie mwanaume sio wangu, mtu anaweza akawa anamlilia kijana, nimeona mimi.
Mm. Mm.
Nimeona na ninamshukuru sana Mungu. Lakini mwisho wa siku anasema mama, ikiwezekana kikombe hata kama kikombe hichi nakipenda lakini kinaweza kuniepuka, mapenzi ya Mungu afanyeje?
Yatimizwe.
Yatimizwe. Kama sio wa kwangu aende. Kwa sababu gani? I have hope. Kwa sababu gani?
Amen.
Nimemuona Mungu akibadilisha maisha ya watu, nimemuona Mungu akinibadilishia vitu mimi mwenyewe.
Amen.
Siwezi kung'ang'ania madhara kwenye maisha yangu mama.
Amen.
Kama hii kazi sio ya kwangu ifanye nini? Iende.
Iende.
Kama hii biashara sio ya kwangu ifanye nini? Iende. Hilo sina mashaka. Mashaka yangu ni kwenye midomo.
Amen.
Midomo, manunguniko, kujidharau.
Mm. Mm. Mm.
Hapo ndo mashaka yangu yapo. Hata kwenye kutoa sina mashaka sana.
Mm. Mm.
Ni kuwaelezea wapatapo nafasi wawatendee watu mema, kwa sababu wanangu wana uchungu.
Mm. Mm.
Walishatendea mema watu, watu wakawatenda. Kwa hiyo safari hii umeelewa kitu cha kufanyaje, cha kufanya.
Mm. Cha kufanya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapo nimekuelezea malaika wanachokitaka, moyo wa kutoa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na kuomba.
Mm. Mm.
Ndani ya kuomba utafanya mapenzi ya Mungu.
Mm.
Ndani ya kuomba utasimamia neno lake. Ndani ya kuomba atatengeneza mdomo wako.
Mm.
Hivyo ni vitu viwili key ingredients ya kuanzia Oktoba mpaka Disemba.
Mm. Amen. Amen.
Lakini humu ndani kutakuwa na malaika wa aina nyingi.
Nyingi. Amen.
Umemwona malaika anayesimama kwenye altar, sio malaika anayemwambia Kornelio kwamba sala zako na maombi yako vimefikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna malaika ambaye watamuona watu visible akiwa kwenye altar anakusanya maombi.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wataona ile madhabahu ilivyojaa radi,
Amen. Mm.
wataona ilivyojaa umeme.
Mm.
Sijaongelea hata nuru mwanangu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama mlikuwa mnafikiri moto uteketezao uliteketeza, ule ulikuwa moto unaokusanya maombi juu ya madhabahu.
Amen. Mm.
Zile zote zilikuwa ni drama, kwa sababu moto haukurushwa chini.
Amen. Mm. Amen.
Kibaba chote kilichojaa plus moto kiliporushwa wapi?
Mm.
Chini, ikatokea radi. Sasa hiyo radi sio physical, ndio maana waganga wanajua mtu ukiwa unatembea wana tabia kurushiana nini radi, kwa sababu inafanya kazi haraka, au umeme.
Mm. Mm.
Nimemkumbuka yule kaka aliyerushwa juzi.
Amen.
Ilifanya kazi haraka sana, akadondoka mpaka chini.
Mm.
Umeme unakausha, umeme unapiga.
Mm. Mm.
Ndio maana mtu anasemaga ili jambo likujie by fire by what? By thunder.
Amen.
Kwa nini wanahitaji radi? Kwa sababu wewe ulikuwa uijui.
Mm.
Lakini watakauka wachawi Jumapili.
Mm.
Watakauka wachawi Jumapili, hawataamini macho yao.
Mm.
Unajua leo nilikwambia nilikuwa nina struggle sana.
Amen.
Naomba naomba, lakini nilikuwa napata nini? Napata shida kujua Mungu anataka kufanya kitu gani kwenye ibada ya nini?
Mm.
Ya Jumapili. Kabla sijamaliza, ngoja niwaambie watu kitu kidogo.
Mm. Mm. Mm.
Nikakwambia nikamuota mtu anakuja ananiambia ananidai.
Mm.
Unakumbuka? Halafu huyo mtu alikuwa yuko kwenye kikundi cha watu 25 wakiwa wamejipanga, wamekaa pale juu.
Nakumbuka mama. Mm.
Mashoga zangu nimewaona na watu wengine niliokuwa na mahusiano nao zamani, sio wanaume, wanawake wenzangu nimewaona.
Mm. Mm.
Nikagundua kumbe walimtuma yule dada kwa sababu alikuwa na hati.
Mm.
Na nikakwambia kwenye ndoto niliona kabisa kweli kuna sehemu nilikuwa nimefanya nimekosea.
Mm. Mm.
Niliposhtuka nikakwambia sielewi hichi ni kitu gani. Baadaye Roho Mtakatifu akaniambia hii ni habari ya nini? Ibada.
Mm.
Kuna watu ambao mna hati za mashtaka. Kwa mfano, ulitoa mimba, ilikuwa registered, uliiba, ilikuwa registered, ulifanya uzinifu, ulitembea na mume wa mtu.
Mm. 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 Mm.
Hizo zinaitwa hati za nini?
Mm. Za mashtaka.
Za mashtaka.
Amen.
Sasa Yesu alipokuja alizigongomelea msalabani.
Mm.
Wewe unaweza ukafikiri kila kitu kiko sawa, lakini kuna kipindi ulizulumu mtu kwenye biashara, kuna kipindi ulilala na bosi ili upate kazi.
Mm.
Zile zote ni hati zimeandikwa kwenye ulimwengu wa roho, vitu vinakuwa registered.
Mm. Mm.
Unaelewa?
Mm.
Roho Mtakatifu akaniambia wapitishe watoto kwenye toba, alafu wapitishe kwenye rehema, alafu ruhusu malaika achane hizo hati.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Hiyo ni ibada ya ngapi? Ya kwanza.
Ya kwanza. Mm.
Tutakuwa na one to one, tutauona mkono wa Bwana, lakini hakikisha saa 3 kamili umefika pale.
Mm. Amen.
Bwana hufanya lolote limpendezalo.
Limpendezalo.
Ni muhimu sana usikie. Ni muhimu sana ujue unapokosea jambo, kwa sababu tutaendelea kukosea, lakini unapokosea unatakiwa ufanye kitu gani?
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kila hati, madai na maneno ya kichawi, vitu vingapi?
Vitatu.
Kuna hati, kuna madai na kuna maneno.
Mm. Mm. Mm.
Asiendelee mbele. Kwa nini? Angalia hati yake, ni mwizi, mizani yake ni ya uongo, hafanyi vitu sawasawa. Kwa hiyo kuna maneno waliyowasema wao wenyewe, kuna madai ambayo wanakudai na kuna hati ambazo wameandika.
Amen. Amen.
Sasa unajua yanapokuja masomo kama haya, usijihesabie haki kwamba huna hati. Unajuaje? Hebu njoo uje uklie hilo jambo.
Amen. Amen.
Ndio maana airport waga wanatukagua wote, hawajui wewe ni terrorist au sio terrorist.
Amen.
Kama sio utapita salama. Unaelewa ninachosema? Kama ni terrorist manake utafanyaje? Utakamatwa. Wakolosai 2 mstari wa 14 inasema kisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Kwa hiyo kuna kitu kinafanya nini? Kinakushtaki. Kuna kitu kinakushtaki, kinasema wewe huwezi kuajiriwa, wewe huwezi. Na unajua hapa kwetu tunapotangaza title kama hii, manake hawa watu wapo.
Amen.
Unajuaje? Niseme neno moja, una mashtaka ndani yako, hauioni kazi ikiwa karibu.
Amen.
Ndani yako una hili neno, namtazamia lakini si sasa, namngojea lakini namtarajia lakini si karibu.
Sasa.
Wewe unakumbuka kipindi kile mambo yako mabovu kwenye mahusiano? Si ulipewa mstari?
Amen, mama.
Baadaye si ulikuja kujua hayo ni madai?
Eh.
Yaani huoni. Tumetoka kuomba, tumetoka kufanya vitu vyote hadi mkesha umepita, wewe ufanye nini?
Sioni kitu.
Uoni, watu wanakudai. Mfungwa waga anaona tumaini?
Haoni mama.
Haoni chochote. Sasa hiyo ni ishara ya kwanza. Siwezi kumaliza kila kitu hapa hapa, lakini tutakapomaliza tutaingia ibada ya pili. Ni ibada ya kwanza ya uzao. Ni ibada ya kwanza ya uzazi. Malaika aliyeshughulikia mimba kutungwa, aliyeshughulikia mtoto kuzaliwa, aliyeshughulikia mtoto kutunzwa, atakuwepo hiyo ibada ya pili.
Amen. Amen. Amen.
Nakumbuka nimekwambia radi ita function sehemu hizi kupiga wachawi wakauke na kukausha kinachozuia usizae.
Mbili. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia radi itapiga in terms of kukujibu haraka.
Amen. Amen.
Wewe unaonaga inapopita au umeme unapopita au tetemeko linapopita.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hakikisha haukosi kwenye hizi ibada mbili.
Amen.
Lakini muda huu nataka tukamshukuru Mungu.
Amen.
Leo ndani ya moyo wangu kumejaa shukrani.
Amen.
Tukamwambia Yesu asante kwa kutuingiza kwenye msimu mpya. Hii nchi ndio kipindi chetu cha kwanza cha online. Tumwambie Yesu asante. Usiku wa leo watu watapata encounters.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anza kupractice nilichokuelekeza leo.
Amen.
Anza kutoa sadaka yako leo.
Amen.
Anza kubadilisha ratiba yako, weka ratiba ya maombi.
Amen.
Usije ukapitwa. Umeona maombi yanachanganywa na moto. Ndio malaika anatupa hicho chetezo wapi? Huku chini. Wewe una maombi gani yaliyochanganywa na moto? Nataka tumwambie Mungu kwa kifupi asante. Na tunapomshukuru, kila unayeumwa unapona.
Amen.
Kila uliye na changamoto inaondoka. Huku tunajiandaa na miezi mitatu.
Amen.
Nataka dada Miribu utatuongoza kwenye maombi ya shukrani. Tutamwambia Mungu asante. Tutamwambia Mungu akutufichia neno lake. Tutamwambia Mungu tunakushukuru kwa sababu umetupendelea.
Amen. Amen.
Amen.
Mahali ulipo basi unaweza ukanyosha mkono wako na ukaomba pamoja na mimi.
Amen. Makataya.
Baba, katika jina la Yesu tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Yes, Lord. Zana mashakataya.
Asante kwa kutufunulia neno lako.
Renda baba shakataya.
Asante kwa kutufundisha siri zako.
Yes, Lord.
Asante kwa kutuonyesha njia inayotupasa sisi kuiendea.
Yes, Jesus. Yes.
Nasi Bwana tumeona panapo nafasi tutatenda mema.
Makataya. Yes, lama shanda kata.
Asante Bwana Yesu. Na leo tunafahamu ya kwamba hakuna mtu anayekosa kutoa.
Manda kabadi. Yes, Lord.
Mungu tunakushukuru kwa sababu mioyo yetu iliyokuwa migumu, ambayo ilikuwa imeacha kukutolea, ambayo ilikuwa haitaki kukutolea, kuanzia leo Baba tutatoa.
Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Kwa jina la Yesu.
Remo shakataya mande.
Raba baba shakataya.
Baba tunasema asante. Asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante Bwana. Asante kwa ufunuo huu mkubwa.
Asante kwa ajili ya ufunuo huu mkubwa.
Asante kwa miezi hii mitatu Bwana.
Ikataya manda bazataya yeko pataya mazadehaya ikorabashataya indekobarabasataya karabashataya zekobataya hindakabasoto hikarapataya hozandaya kataya horiamanda yakataya zukotala basokotolo mande edolo masakataya ikatara masakataya indakabasakapaya yekorobobo shakataya ikarabasakataya yekorobababa hiarababababababa yekobasakataya bataya Ozokoparataya katika jina la Yesu.
Asante kwa ajili ya Oktoba Bwana. Asante kwa ajili ya Novemba Bwana. Asante kwa ajili ya Disemba Bwana. Asante kwa ajili ya upako wa radi. Asante kwa ajili ya sauti. Asante kwa ajili ya umeme. Asante kwa ajili ya ule moto utakaokuwa unawaka juu ya madhabahu. Rando bobo shakataya. Yenda ramasaka na manda. Asante kwa ajili ya malaika zako e Bwana, watakao wahudumia watoto wako ambao hata sasa wameanza kuwahudumia. Asante kwa ajili ya malaika wa afya. Asante kwa ajili ya malaika wa uzao. Asante kwa ajili ya malaika wa uchumi. Asante kwa ajili ya malaika wa ujenzi. Tunakushukuru kwa sababu unapita kwenye nyumba saa hii. Father, we are asking for your encounter tonight. Father, we are asking For your encounter tonight. Father, we are asking for your encounter tonight. Ukawatembelee watoto wako e Bwana, ukawaeleze wapasayo kutenda e Bwana.
Inakarabashataya ezadaya mandakataya orabasakatalasakataya yandakariabasakataya.
Hii Oktoba isiwe ya baridi bali iwe ya moto. Hii Oktoba isiwe ya uchovu lakini iwe ya nguvu. Usiku wa leo e Bwana, tukauone wema wako, tukaone malaika wako wakaseme na sisi, watuelekeze, watuhudumie katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Yoyote Bwana anayefuatilia kipindi hichi sasa au atakayekifuatilia kipindi hichi baadaye, tukakuone wewe kwa pamoja katika miezi hii mitatu iliyobakia e Bwana, upako wako wa radi ukafunike nyumba zetu.
Yekotaya. Amen.
Shetani akija impige mara moja.
Amen.
Upako wako wa nuru ukafunike nyumba zetu.
Amen.
Shetani akija uimulike mara moja.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu magonjwa yote yanaondoka.
Amen. Amen.
Tunakushukuru kwa sababu shida zote zinaondoka.
Amen.
Tunakushukuru kwa sababu kila aliye na changamoto anapona, kila aliye na changamoto anapata utatuzi.
Amen. Amen.
Ulimwambia Kornelio unaenda kumweleza mpasaye kutenda. Kila ambaye hajui cha kufanya e Bwana, huu upako muendee sahihi na ukamwelekeze cha kufanya. Malaika ninawasambaza katika kila nyumba.
Amen.
Nyinyi malaika mnaosimamia familia, mkaionekanie hiyo familia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen. Mahali hapo ulipo, kwa hiyo unaweza ukaunganisha ya maombi yako na sadaka. Lakini kabla ya sadaka, mama, naomba utuongoze sala ya toba watu waweze kuokoka.
Amen. Kama uko hapo na unataka kuokoka, basi naomba nikupe nafasi hii useme maneno haya. Sio dini mpya, lakini hichi ni kitu ambacho Mungu anakupa maisha yake na wewe unayapokea na unampa ya kwako.
Amen.
Sema na mimi: Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia.
Bwana Yesu, asante kwa kunipenda, asante kwa kunifia.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, nikuishie wewe.
Kuanzia sasa mimi niwe wako na wewe uwe wangu, nikuishie wewe.
In Jesus name, amen.
In Jesus name. Amen, amen, amen.
Amen. Ulikuwa nataka niombe pia kwa ajili ya sadaka.
Yes, mama, naomba utuombe pamoja sadaka.
Leo ni mara ya kwanza ambapo tunaanza kupractice somo.
Amen.
Kwa hiyo upatapo nafasi, Mungu amekujalia kuna kitu unaweza ukakitoa, basi toa kwa ajili ya Bwana.
Amen.
Utoe mbele ya madhabahu yake.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako ambao wamepanga kukutolea usiku wa leo kwa moyo wa kupenda. Nami Mungu ninatamka ya kwamba utatakabali sadaka zao na utawatakabali na wao kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Mungu akauone wema wako, wakaone fadhili zako, na zaidi ya yote sadaka zao zikaje mbele zako na zikafanyike kuwa manukato kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen. Amen. Amen, amen. Basi utatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067. Narudia tena 0717047067, na sadaka yako basi inaweza ikafika. Na kabla muda huu sijamruhusu mama kuondoka na kumaliza kipindi, natamani aseme tena kwa habari ya ibada ya Jumapili. Najua amekwisha kusema, lakini akukumbushe wewe ambaye unanisikiliza tena kwamba Jumapili yetu hii ya mwanzo wa mwezi wa 10, na tunajua tunatembea na upako wa radi na nuru. Hebu mama, wakaribishe watoto wako kwenye madhabahu ya Ebenezer.
Amen. Jumapili siku nzima ni siku ya kumwona Mungu kati ya wafanyakazi na wafanyabiashara, lakini haina maana Mungu atakuponya, njoo.
Amen.
Na changamoto yoyote wewe njoo.
Amen. Amen.
Kwenye uwepo wa Mungu yote anafanyaje? Yanapatikana na yanawezekana.
Inawezekana.
Kwa hiyo kama nilivyokwisha kuelezea, tutakuwa na session ya one to one na tutakuwa na session ya maelekezo maalum. Mambo ya madai kwenye ulimwengu wa roho. Mwingine una madai kweli kwenye ulimwengu wa mwili, njoo nayo.
Amen.
Unajua watu wamekuandikia hati ya mashtaka, ni zile summons za kupelekwa wapi? Mahakamani. Njoo nayo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Una maneno unayoyajua aliwahi kuyasema mabaya, wewe njoo.
Amen.
Hizo zote ni kazi za uchawi, na hapa kwetu uchawi unapigwa mno. Tuko kwenye session ya radi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na uhakika chochote shetani alichokifanya kitapigwa mara moja.
Amen.
Hakuna kipindi kutakuwa na instant miracles and healing kama hichi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia hiyo ni saa 5 mpaka saa 7. Tutakuwa na session ya kwanza ya maombi ya mtu mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Una changamoto za aina yote, njoo. Unaanza vitu haumalizi, njoo kwenye uwepo wa Bwana. Unaanza vitu vinakufa, tuko kwenye uzazi, njoo vitu vyako vije vikae sawa. Unafanya vitu nje ya muda, we ni mfanyakazi au ni mfanyabiashara, hakikisha unakuwepo pale. Na mchana nimesema tutakuwa na session nzuri ya kuzaa vitu vyetu. Tutakuwa na wakati mzuri sana wa maombi, kutakuwa na upako, hakuna mfano. Simu zitaita, simu za tenda zitaita, simu za biashara zitaita.
Amen. Amen.
Tutauona uwepo wa nani? Wa Mungu.
Wa Bwana.
Kwa Hiyo mtu awepo, adedicate siku yake. Watoto tunaona wanafanikiwa, sio watu ambao wanakaa na kuondoka. Mtu anakuja consistently. Kwa hiyo utamuona sana Mungu.
Amen.
Kwa hiyo una session ya asubuhi, karibu.
Amen. Amen.
Session ya mchana kuanzia saa 7 mpaka saa 12 jioni, karibu.
Amen.
Jipange, njoo, wakaribishe marafiki zako, mkaribishe bosi wako. Jesus never disappoints.
Amen. Amen.
Ninatumaini nitawaona na Mungu awabariki.
Amen, amen. Kama ambavyo umesikia, na ibada yetu ni kwenye madhabahu yetu ya hapa Heart of Worship Mbezi Beach, kituo kipya. Kama haujawahi kufika, ni mara yako ya kwanza, basi utanipigia 0716 052202, 0716 052202, nami nitakuelekeza. Karibu sana na tutafurahi kukuona. Amen.